Uhalifu wa mpinga Kristo.
Of the Antichrist. Now, we've dealt with some of already,
Tumezungumzia mambo haya tayari jana, lakini labda inaweza tuweke mambo machache mawili kwa mtazamo ili tujue tunakwenda wapi.
but perhaps just put one or two things into perspective and see where we're heading. Before I do that, what is the beast in the Bible?
Kabla tujasonga mbele, nyama ni nini katika Biblia?
It's a political entity.
Ni mfumo wa kisiasa, na tunapata mnyama katika Ufunuo, na tunaona kwamba mnyama huyu katika Ufunuo 13 anatoka baharini, yani miongoni mwa mataifa, na ana sifa zote za pembe ndogo, sifa zote za pembe ndogo.
Now, we find the beast in Revelation as well. And we find that beast in Revelation 13, that it rises up out of the sea amongst the nations. And then it has all the attributes of the little horn. All the attributes of the little horn. And we'll deal with that prophecy in detail, I think it is tomorrow night.
Na tutaweza kuangalia unabii huu labda kesho jioni, kesho usiku.
Tomorrow night. And somebody asked me earlier, is America in prophecy?
Mtu akaniuliza awali, je, Amerika ipo katika unabii?
Well, come and listen tomorrow night.
Njoo kesho usikilize ili tuweze kuangalia Biblia inasema nini, kisha uweze kuamua mwenyewe kama ipo ama la.
Let's have a look what the Bible says, and then you decide for yourself if it's in there or whether it's not in there. I mean, this is a thunderous time that we're living in.
Ni unabii, ni wakati mkuu tunaoishi.
Now, if something walks like a duck, looks like a duck, and quacks like a duck, then it's probably a duck, right?
Unajua, iki kitu kikitembea kama bata na kinaonekana kama bata na kina sauti kama daka, basi pengine ni bata. Hivyo basi, ikiwa kitu kina sifa zote za pembe ndogo katika Danieli 7, basi uwezekano kwamba ni pembe ndogo wa Danieli sura 7 ni mkuu.
So therefore, if something has exactly the same attributes as the little horn in Daniel chapter 7, then what is the probability that it is the little horn in Daniel chapter 7? Pretty good, right? Okay. So this power we'll be dealing with tomorrow night, and there's so much to deal with.
Hivyo basi, nguvu hizi ambazo tunaweza kuzungumzia usiku wa kesho, na kuna mengi ya kushughulikia na hatuwezi kufungua yote kwa jioni moja, lakini hebu tuweze kuangalia nguvu ya pembe ndogo hii na tuangalie baadhi ya mambo na ilifanya nini.
You cannot open it up all in one evening. Let's have a look at power and look at some of the aspects of what it did. The little horn power in Daniel 7:25, we saw last night, would think to change times and laws.
Pembe ndogo katika Danieli 7:27 tuliweza kuona kwamba ataazimu kubadili majira na sheria.
Of course, he says that he can change times and laws.
Bila shaka anasema kwamba hawezi kubadilisha majira na sheria ya Mungu, lakini kwa halisi anadhania
He can change the times, he can change God's law. But in actual fact, he only presumes to. He is presumptuous.
tu.
Nobody can change God's law and get away with it.
Hakuna mtu anayeweza kubadilisha sheria ya Mungu na kuweza kwenda bila malipo.
Would you agree? Remember the Sabbath day to keep it holy.
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Kwa siku 6 utafanya kazi zako zote, lakini siku ya saba ni Sabato kwa Bwana Mungu wako.
6 days shalt thou labor and do all thy work. But the seventh day is the Sabbath of the Lord thy God. In it you shall not do any work, thou nor thy son, nor thy daughter, thy manservant, nor thy maidservant, nor thy cattle, nor thy stranger that is
Siku hiyo hutafanya kazi yoyote, wewe wala mwana wako au binti wako, wala mtumishi wako au wa kiume au wa kike, wala mnyama wako, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Kwa kuwa hii ni sababu, kwa siku 6 Bwana aliumba mbingu na nchi.
And now there's a reason. In 6 days, God made the heavens and the earth. Now, what does the evolution theory do with that?
Je, dhana ya mageuzi inasemaje kuhusu jambo hili?
Throws it in the waste paper basket.
Inaliondoa na kuitupa mbali.
How many lectures did we spend here saying that you cannot throw that text into the waste paper basket?
Je, tumekuwa na mafundisho mangapi tukionyesha kwamba hauwezi kuondoa kipengele hiki?
Was it so? I think so. You cannot throw that in the waste paper basket.
Huwezi kuondoa kipengele hiki.
Now, why so much effort to throw that piece in the waste paper basket?
Na kwa nini basi kuna vitu vingi vya kuondoa fungu hili?
Because if that piece is not in the waste paper basket, then you're in trouble with this one.
Kwa sababu usipoondoa kipengele hii bado tuna shida.
The sea and all that in them is.
Bahari na vyote vilivyomo,
And he rested on the seventh day.
lakini akapumzika siku ya saba. Kwa hivyo Bwana akaibariki siku ya Sabato na kuifanya takatifu.
Wherefore God blessed the Sabbath day and hallowed it. Exodus 28:11.
Kutoka 28:11.
That means he set it aside for holy use.
Kwa hivyo inamaanisha aliweka kando kwa ajili ya matumizi matakatifu.
Now man was created male and female, representing communication on a horizontal level.
Mtu aliumbwa wa kike na wa kiume, akiwakilisha mawasiliano katika ngazi ya usawa.
He was to be conformity.
Ilikuwa lazima kuwe kwa mahusiano, lakini bila Mungu ndani ya mpangilio huo, ndivyo unavyoona sasa, machafuko ya jumla, sio tu katika ndoa, lakini kwa ujumla.
But without God in the equation, you have what you have today, total chaos. Not only in marriage, general. You have to have God in the equation.
Lazima Mungu awepo katika uhusiano.
There's quite an interesting story. When I first came into contact with God, I was actually quite jealous of him because he requires first place.
Kuna hadithi ya kuvutia hapo. Nilipompata Bwana, nilikuwa mwenye wivu sana, kwa sababu alihitaji sehemu ya kwanza, na nilikuwa nimemuoa mke wangu na alikuwa ni wangu kabisa.
And I was married to my wife, and she was all mine.
Lakini hapa lazima nilikuwa nafaa nishiriki naye.
And now I had to share her. That was tough. I walked around with a lip this long for quite a while while I was mulling this over.
Ilikuwa ni ngumu, nilitembea kwa mdomo mrefu kwa muda nikifikiria mambo haya.
Maybe I'm just a bit weird, but I was thinking about these things.
Nilikuwa nafikiria mambo haya.
Eventually, when I started realizing the character of God and his total selfishness, if someone is 100% selfless, like Jesus was, and poured himself up for mankind, if he's 100% selfless, then how much are you going to get out of the deal if you are dealing with such an individual?
Hatimaye nilipoanza kutambua tabia ya Mungu na kutokuwa na ubinafsi wake kwa jumla, na ikiwa mtu ni 100% bila ubinafsi, kwa sababu Kristo alijimimina kwa ajili ya bwanadamu. Kwa hivyo je, mtu huyu ikiwa utakuwa na mahusiano naye utapata ngapi?
You're going to get 100%.
Utapata yote.
And that's the beauty of it.
Na hiyo ndio uzuri wake.
You see, if you love God supremely, You get God's love supremely, unselfishly poured out upon you, and the blessing becomes so great that the relationship between a man and a woman
Unajua, unapompenda Mungu kwa ukuu, utapenda upendo wake kwa ukuu bila ubinafsi ikimwagwa juu yako, na mibaraka inakuwa mikubwa, na kwamba uhusiano kati ya mwanaume na mwanamke inaongezeka
increase in relationship glory, whatever you want to call it, millions of times, and it gets enhanced God is in the equation.
kwa utukufu wa uhusiano na mara milioni, na inaongezeka kwa sababu Mungu yupo katika mahusiano.
In fact, God can set so many of our selfish rituals straight.
Ni kwamba Mungu atatusaidia kutokana na ubinafsi wetu.
How many people are linked to each other by selfish ties?
Je, ni watu wangapi ambao wanahusiana katika mahusiano ya ubinafsi?
That the one may not do this or that to the other because the other one restrains him.
Kwamba mtu hawezi fanya hivi ama mwingine kwa sababu mwenzake anamzuia.
Now, if you have the Spirit of God in you, you become selfless.
Ikiwa uko na Roho wa Mungu ndani yako, utakuwa bila ubinafsi na mtazamo wako ubadilika, na unataka kumfanya mwenzako awe na furaha kwa kumpa uhuru zaidi.
Your whole view changes, and you want to make the other one more happy by giving more and more freedom.
Na bila shaka ni hatari kwa mtazamo wa ulimwengu, kwa sababu uhuru inamaanisha kwamba unaweza fanya kitu ambacho unataka.
And of course, that is dangerous in the eyes of the world, because freedom means you can do what you want to. So it's a question of choice. So if you are making choices within the realm of what God has defined as right and good, then the relationship can blossom.
Hivyo basi, ikiwa unafanya uchaguzi katika maeneo ya kile kitu ambacho Mungu amefafanua kwamba ni njema, hivyo basi uhusiano utakuwa.
It's absolutely amazing. So here God says that you must keep the Sabbath day, for in 6 days the Lord made the heavens, the earth, the sea, all that is in them.
Kwa hivyo hapa Mungu anasema lazima ushike Sabato, kwa sababu siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi, bahari na vyote vilivyomo.
He's the creator.
Yeye ni muumbaji.
He's the one that brought it all about.
Yeye ni yule aliyeleta mambo haya, na akastarehe siku ya saba.
And he rested on the seventh day. He rested. Was God tired?
Alipumzika. Je, Mungu alikuwa amechoka?
No, God wasn't tired.
Hapana, Mungu hakuwa amechoka.
So what is this rest that he found in his relationship with man?
Je, pumziko hili alilolipata katika mahusiano wake na mtu?
He rested because in man he found the fulfillment of his whole plan for the entire universe.
Akastarehe kwa sababu katika mwanadamu aliweza kupata itimizo, furaha yake ya ulimwengu, yani mpango wake, kwa sababu kwa mtu utukufu wa Mungu ungeweza kuonekana.
His whole plan. In man was to be made manifest the glory of God. He created man for his own glory, says the Bible. In other words, man was to reflect to the universe the glory and the wisdom of God.
Inamaanisha kwamba binadamu angeweza kueneza utukufu wa Mungu ulimwenguni.
It's a noble, noble purpose.
Ni wazo kubwa, ni wazo zuri.
Tremendous thought.
Kwa hivyo hapa Mungu anaona kiumbe hiki kipya na akapata utulivu ndani yake.
Here, God looked at this new creation of his and he found rest in it. It's like when you have a new relationship.
Ni jinsi ambavyo una mahusiano mapya, umemkuta huyu mwanamke wa ndoto zako, au kama unatoka katika jinsia tofauti, yani mtu huyu wa ndoto yako, na mmetengwa kwa muda na mnarudiana tena, na kwa mara ya kwanza unapomwangalia yule bwana na kumshika yule bwana, unakosa cha kusema ila tu
You've met this woman of your dreams, or if you are of the opposite sex, this man of your dreams. And you've been separated for a while, and now you come together again for the first time, and you look at each other and you hold each other, and you have nothing to say except rest.
mapumziko, kupata mapumziko katika mahusiano.
To find rest in the relationship. Does that make any sense?
Kwa hivyo Mungu alipumzika, akakuta amani katika uhusiano.
So God rested. He found peace in the relationship, even though he knew war was going to break out all around him as a consequence, because the devil was angry when he created man.
Ingawa alijua kwamba vita vingeweza kutokea tena kwa sababu ya matokeo, kwa sababu shetani alikuwa na hasira wakati Mungu alimuumba mtu.
He was angry. But God found rest in man, and man can find rest in God in spite of what's going on around us.
Alikuwa na hasira, lakini Mungu akapata pumziko katika Mungu, na pia mtu anaweza kupata mapumziko katika Mungu licha ya mambo yale yanayoendelea.
So he rested on the seventh day.
Alistarehe siku ya saba, kwa hivyo Mungu akaibariki siku ya saba na akaitakasa.
Therefore, the Lord blessed the seventh day and hallowed it.
Je, unajua watu wawili wapenzi ambao wanapendana sana wanaweza kupata mapumziko katika kila mmoja licha kwamba dunia nzima inachomeka?
Do you know two lovers that really love each other can find rest in each other, even if the whole world is going up in smoke around them? Did you know that?
Ni wazi.
Absolutely. So we can only find rest in God.
Kwa hivyo tunaweza kupata pumziko katika Mungu.
So God took this Sabbath day and set it aside for a holy purpose.
Kwa hivyo Mungu akachukua Sabato hii na kuiweka kando kwa ajili ya matumizi matakatifu.
And he said to man, you go and have dominion.
Akamwambia binadamu kwamba utakuwa na utawala, utakuwa na chochote kitu ambacho unataka, utakuwa na nguvu, utaibadilisha, utairekebisha.
You go and do whatever you want to do. You place the world under you. Put it into subjection. Change it, modify it, do whatever you like.
Lakini siku moja tuje tuwe na mahusiano.
Once a week, let's come and have holy communion together. We will talk every day.
Tutazungumza kila siku, tutatembea kila siku, tutazungumza kila kitu, lakini tuwe na siku moja.
We will walk together every day. We will commune every day. But let's set a day aside. It's all about.
Hayo ndio yanayouzwa hayo.
Exodus 20:11, for in 6 days the Lord made the heavens and the earth, the sea, and all and he rested.
Kwa sababu kwa siku sita Mungu aliziumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, na akastarehe.
And the Hebrew word there is nuach, whereas previously it was Shabbat,
Neno la Kiyahudi lililotumika hapa ni nuak, ambapo hapo awali walitumia Shabbat, siku ya saba.
the seventh day.
Kwa hivyo Bwana akaibariki siku ya Sabato akaitakasa.
The Lord blessed the seventh day and he hallowed it. And this nuach, if you look it up in the concordance, means to rest, to settle down.
Na hii nua katika mlinganisho inamaanisha kupumzika, kukaa chini, ina maana kuwa katika uhusiano.
It means to be confederate. It's like a be together, to have this feeling that, This is great.
Jinsi ambavyo nilikuwa nawaeleza hapo awali, kuwa pamoja, Kuwa na hisia kwamba jambo hili ni kubwa, sisi ni watu wa moja.
We belong together. Moreover,
Aidha, na aliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua kwamba mimi ndimi Bwana niwatakasaye.
I gave them my Sabbath, and that they may know that I am the Lord sanctify them. This holy relationship, this capacity to do what is right, this will
Uhusiano huu mtakatifu, yani uwezo huu wa kufanya kilicho haki, uwezo huu wa kufanya kilicho haki huja kutoka kwa Mungu.
God. And so the Lord gave the Sabbath as a sign them
Kwa hivyo Bwana alitoa Sabato kama ishara kati yao ili wapate kujua kwamba yeye Bwana ni mmoja yule awatakasaye.
sanctifies them.
Ezekieli 12:20 nasema, hii ni moja kama, zitakaseni sabato zangu na zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi, mpate kujua kwamba mimi ni Bwana Mungu wako.
20, verse 12 and 20. So and here's another parallel text. Hallow my Sabbath, hallow them, and it shall be a sign that you may know This is weird.
Hii ni jambo zuri sana.
Is it possible could be the Lord your God?
Je, inawezekana kwamba mtu mwingine anaweza kuwa Bwana Mungu wako? Ndiyo, kuna watu wengi, hata watu wa zamani, hata Waisraeli waliweza kupotea, wakaweza kuinamia miungu mingine.
Well, many the ancient even the Israelites constantly strayed and bowed down to another deity, whoever he was,
Labda alikuwa Moloch au Baal, alikuwa Ashtoreth na ule malkia wa mbinguni.
or whether it was whatever, or they worshipped Ashtoreth, the queen of heaven.
Miungu yote hii ya ajabu.
Deities.
Mungu anasema hapana, sikiliza, mimi nina mkataba na nyinyi, zitakaseni sabato zangu na zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi, mpate kujua kwamba mimi ni Bwana Mungu wako.
I made a pact with you. Know that it's like a test.
Ni kama mtihani.
A test. Exodus 31,
Kutoka 20:31-12 nasema, waambia wana wa Israeli, ninyi ni lazima mzishike sabato zangu.
my Sabbath shall keep, for it is a sign
Hii itakuwa ni ishara kati yangu na ninyi kwa ajili ya vizazi vijavyo, ili mpate kujua kwamba mimi ndimi Bwana niwafanyaye nyinyi watakatifu.
out your generation may know that I am the Lord sanctify. I am the one. Exodus 31:16, wherefore
31:16 nasema, Waisraeli wataishika sabato kuiadhimisha kwa vizazi vijavyo kuwa agano la milele.
observe the Sabbath a covenant. For a perpetual.
Kuwa agano la milele.
Now let's have a look at this sign.
Hebu tuweze kutazama ishara kwamba katika Kiebrania ni neno ot, kati ya mimi na wana wa Israeli milele.
It is a sign, Hebrew, the word between me forever. Why?
Kwa nini? Kwa sababu kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi, na siku ya saba akapumzika, na alikupumzika, yani nafash.
For in 6 days made the heavens and the earth, rested on the seventh day, and he was refreshed. Nafesh. Very interesting verse this. So it is a sign.
Kwa hivyo ni ishara.
And why?
Na kwa nini? Kwa sababu Mungu ni muumbaji wako.
Because he says there, I'm the one who made you.
Yeye ni mmiliki wako. Anasema kuwa nichagua mimi, hao wengine hawakukuumba, hawa ni wezi na wanakupa bure, bali kifo.
All the others made you. They're just offering you in return, but death. So it is a sign.
Kwa hivyo ni ishara, na Mungu alikupumzika.
God was now what does that word sign mean?
Je, ishara inamaanisha nini?
Well, if you look up the Hebrew, go to your Strong's Concordance, you can do this all at home.
Unapoenda katika Kiebrania, katika mlinganisho, unaweza tazama pale nyumbani ikiwa una kompyuta, tazama, inasema ni bendera, ni muujiza kama ukipenda, ni alama ya kiwango, ni alama ya utambulisho.
If you have a computer, look it up. It is a token, ensign, it is a miracle if you like, and it is a mark, standard, it's a mark, signal, a distinguishing mark. That's the Strong's Concordance definition of the word.
Hiyo ni mlinganisho ya neno hili. Kwa hivyo Mungu je, ana alama?
So does God have a mark?
Je, ni nini?
What is it?
Ni Sabato.
God has a mark.
Mungu ana alama.
Does the beast have a mark?
Je, mnyama ako na alama?
Yeah, it's called the mark of the beast.
Inaitwa alama ya mnyama.
I wonder what that is. Is it a computer in Brussels?
Je, ni kompyuta huko Brussels?
Is it a barcode chapped onto your hand?
Je, ni chapa katika makopo ambayo itatiwa mikononi mwako?
Is it something that you find in a can of beans?
Je, ni kitu ambacho tunapata katika makopo ya maharagwe?
At the bottom? Is God interested in lines on a can of beans, or is he interested in your character and your allegiance?
Je, Mungu ana nia na mistari kwenye makopo ya maharagwe ama katika tabia yako na utii wako?
What is he interested in?
Je, nia yake ni nini katika tabia yako na utii wako?
In your character and your allegiance. So let's have a look at this.
Hebu tutazame hii kwa umakini.
All right. So we've now established has a sign, and it is the Sabbath.
Tumeweza kujua kwamba Mungu ana alama na ni Sabato. Kwa hivyo ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli milele, kwa sababu siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi, na siku ya saba alipumzika, na hivyo basi akapumzika.
It is a mark or a sign for in 6 days the Lord made the heavens and the earth, and the seventh day he rested, and he was. So we must understand God's mark, sign, or his seal.
Hivyo basi lazima tuelewe alama ya Mungu, ishara yake au muhuri wake ni visawe hivi.
These are synonyms. Let's have a look at the seal of the United States.
Hebu tuangalie muhuri wa taifa la Marekani.
The United States. A seal authenticates.
Muhuri inatambulisha hati.
This is the seal of the President of the United States America.
Hii ni moja ya muhuri wa rais wa Marekani, na hii ni muhuri wa kifalme.
And this was a typical royal seal. This is the seal of George VI, regent King of England.
Huyu ni mfalme George wa sita, mfalme wa Uingereza.
Note the three elements.
Kumbuka mambo matatu: Kuna jina lake George wa sita, na inatoa cheo chake ni mfalme, na inatoa nchi yake ambayo ni Uingereza na tawala zingine.
It gives his Six, it gives his title, king, and it gives his territory, which is Britain, and the dominion. So a typical seal, all those
Kwa hivyo muhuri wa kawaida lazima iwe na vipengele hivi: cheo, ina jina na iko na nchi.
and it has the name, and it has the territory. And without it, a law would be useless.
Na bila hii sheria haina maana, itakuwa bila mamlaka yoyote.
It would have no authority. Now the Decalogue
Kwa hivyo dekalojia ni sheria, ni sheria ya Mungu.
is the law. Now this whole has its authority only because it has in it.
Sasa sheria nzima hii ina mamlaka yake tu kwa sababu ina muhuri. Na Bwana akanipa zile mbao za mawe zimeandikwa kwa kidole cha Mungu.
With the finger of God,
Kumbukumbu la Torati 9:10.
verse 10,
Muhuri wa Mungu ipo katikati ya sheria.
is in the heart of God's law. Let's listen to this.
Hebu sikize kwa makini.
All the other commandments are just commandments.
Amri nyingine zote ni baadhi tu ya amri: usiue, usifanye hii, usifanye hivyo, usifanye kuwa Mungu mwingine zaidi ya mimi, usilitumie jina la Mungu bure, waheshimu baba yako na mama, na utakuwa na maisha marefu.
Thou shalt not kill, thou shalt not do this, thou shalt not do that, thou shalt not have another God besides me, thou shalt not use the name in vain, honor your parents and you will have a long life, etc. But here there's something special.
Lakini hii hapa kuna kitu ya kumbuka: siku ya Sabato itakasa, siku sita na ufanye kazi yako, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Mungu wako.
Remember the Sabbath day to keep it holy, 6 days shall you labor and do all your work, but the seventh day is the Sabbath of the Lord your God. For sixth day, the Lord, there's his name, that's Yahweh, that's God's name.
Kwa sababu kwa siku sita neno jina la Mungu pale linatajwa, aliumba mbingu na nchi.
He made so that is the title.
Kwa hivyo hiyo ndiyo cheo, jina lake.
He's the creator. What is the dominion?
Je, anaongoza wapi?
Earth, sea, all that is in it.
Na vyote vilivyomo.
So there you have the dominion, all the elements of the And without this, the law would have no authenticity.
Kwa hivyo hapa uko na eneo lake. Na bila Sabato amri haina ukuu wake, itakuwa tu ni hati yoyote.
It would be just another document. Now it has the stamp of God,
Lakini ipo na muhuri ya Mungu, yaani Yahweh muumbaji wako, akiwa na mamlaka dunia na kila kitu kilivyomo na mataifa yote na kila kitu kilichoumbwa kipo chini ya mamlaka yake.
dominion, earth, everything, that was ever created is under my dominion. If the United States
Ikiwa Marekani itafanya sheria mpya na itangaze, basi sheria hiyo lazima itiwe saini kabla ya kutimizwa.
law, then that law must signed by whom before it comes into effect? The president must sign it. And if the president doesn't sign it, the law is not valid.
Kwa hivyo rais asipoitia saini haina ukuu.
Now imagine, I want to use parable to explain this.
Kwa hivyo fikiria mfano huu.
Imagine we place ourselves back sometime there in the times of Germany.
Fikiria tupo nyuma kwa wakati wa Ujerumani na Adolf Hitler anaingia madarakani na ana hisia kuu kuhusu nguvu zake.
And Adolf Hitler comes to power. And he's so impressed with his power, he wants to make sure that there is no opposition.
Hivyo basi anahakikisha kwamba hakuna upinzani.
So he proclaims a law.
Kwa hivyo anatangaza sheria.
It's just a hypothetical story, but it's just there to illustrate.
Ni hadithi ya kubuni isiyo na msingi.
He proclaims a law.
Anatangaza sheria na anasema kwamba Jumatano ijayo saa 6 kamili nataka Wajerumani wote waje nje mitaani na watangaze mshikamano wao kwa ajili yangu kwa sauti moja kuu, Heil Hitler, siku hiyo
Next Wednesday, 12 o'clock, I want the to proclaim their solidarity for me by one voice shouting, Heil Hitler, on that particular day, on Wednesday at whatever time, 12 o'clock, 1 o'clock, let's say 12 o'clock.
Jumatano saa fulani, saa 6, yani tuseme saa 6 kamili.
Everybody has to do it.
Na Gestapo wapo nje na polisi ya kijeshi nje na gwaride kamili inatengenezwa.
Military police is out and the parades are
Je, Wajerumani wangapi wangetoka nje siku hiyo?
people that day? Just about everybody.
Kila mtu.
And there they go.
Na hivyo basi wanaondoka saa 6 itakapofika, wanaonyesha mshikamano wao.
Clock strikes, they all show their solidarity. I was so
Na hivyo basi hata mimi nikawa na hisia na nikafurahishwa, nikatengeneza sheria na nikawaambia watu Alhamisi ijayo watu wote watoke nje waseme Heil Walter Veith, na nikawaandikia Wajerumani wote, Alhamisi ijayo inakuja.
I at 12 to the street Walter Ford out to every next Thursday how many people appear?
Je, wangapi wanatoka nje mtaani?
Not one single sausage.
Hata mmoja.
That's not fair.
Si vyema hili.
Why not?
Kwa nini? Kwa nini walimfanyia yule bwana lakini sio mimi?
What's the
Tofauti ni nini? Sina mamlaka, sina cheo, sina eneo.
authority? I don't have the title. I don't have the jurisdiction. Does that make sense?
Je, hiyo ina mantiki?
So his counts, mine counts for nothing.
Hivyo lake lina nguvu, nina sheria lile lile, lakini alimaanishi kitu.
Mine counts for nothing. I have the same law. It means nothing. Adolf Hitler got so excited when he got such a law.
Hivyo basi Adolf Hitler anapata msisimuko, lakini haikufanyika, na anaandika sheria lile na kuituma katika nchi ya Urusi, na anawaambia kwamba Jumatano ijayo Warusi watoke nje wakasema kwa kelele mambo yale yale.
It never happened, by the way. But he decides to write the same law and he sends it to Russia and says, next Wednesday, 12 o'clock, all the Russians on the street.
Je, Warusi wangapi wangetoka nje mtaani?
Not one.
Hata mmoja.
Appear to mock What's the difference?
Wangeonekana kumdhihaki.
Why did it work in Germany and not in Russia?
Kwa nini kuna utofauti? Kwa nini inafanyika Ujerumani na sio Urusi? Kwa sababu hana mamlaka.
It He might have had a and he might have had all.
Labda ana cheo, labda ana mambo haya mengine, lakini hana cheo.
So here we have all of this in one shot.
Kwa hivyo hapa tuna hayo yote: Bwana jina lake, tunayo cheo chake ni muumbaji, na tuna mamlaka
That's his title, the creator, and we have which includes everything on earth and in heaven.
kuhusu mambo yote mbinguni na duniani. Hivyo basi lazima kila mtu aweze kumtii.
This makes the law
Hivyo basi inafanya sheria iwe na nguvu na ikapea sheria nguvu.
to the whole of the law. Without that seal, the whole law becomes just another document rules.
Bila Sabato, sheria nzima inakuwa ni hati tu yenye sheria.
Not saying where it comes from, who has the authority.
Haituambii inatoka wapi, haituambii nani mwenye nguvu, Bwana muumbaji wa mbingu na nchi.
The Lord, Creator, That is what authenticates the whole law.
Na hii ndiyo inayoitambulisha sheria yote.
Everybody understand that? Without it, not mentioned.
Bila hilo sheria haina maana yote.
So this seal contains his title and his territory.
Kwa hivyo ina nguvu yake, eneo lake.
Moreover, I give my Sabbath sign between me and them, that they may know that I am the Lord that sanctified them.
Tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati yao nao, wapate kujua kwamba mimi ndimi Mungu niwatakasaye.
So now, how do I show God
Kwa hivyo, je, nitamwonyeshaje Mungu kwamba nipo tayari kumtii?
Do I put up a big banner?
Je, nitembee na bendera kubwa au kuvaa mavazi fulani au kuvaa kofia fulani au kufanya jambo lingine?
Wear a certain dress? Do I put a certain hat on my head? Do I do whatever? Or do I just obey and keep that day?
Ama je, ni kwa kumtii, kwa kutunza siku ile alivyosema yeye?
Because he said so. Isn't that the greatest sign of all?
Si hiyo si ishara ya vyote kutenda vile kwamba alisema hivyo?
To just do it because he said so? Wow, that's fantastic.
Ni jambo la ajabu.
What if somebody else
Je, ikiwa mtu mwingine atakuja na akukwambia kwamba subiri kidogo, je, nini kinaendelea hapa?
and says, now hang on a second, what's going on?
Je, unafikiria we ni nani?
Obeying that precept and to that power.
Kutii sheria hiyo na kumtii nguvu hizo, na nakwambia kwamba usimtii bali nitii mimi.
I don't want you to obey. And I'm
Na nakwambia kwamba hebu tubadilishe mambo haya, tuweze kuona nani ana nguvu juu ya maisha yako.
let's check who has Is it
Je, ni Mungu au ni mimi?
or is it? And I'm
Na nataka kuambia kwamba ni bora unitii badala ya Mungu.
you have a problem?
Je, kutakuwa na tatizo? Kutakuwa na tatizo hapa.
Sure you have a problem. I always use another parable.
Ningekuwa na mfano mwingine.
I always tell the story.
Huwa natoa hadithi hii kwa mfano.
Again, this is totally hypothetical.
Hii ni ya kubuni tu.
It's a nice parable.
Ni mfano mzuri na kila mtu huwa anadhani kwamba ni ukweli.
Everybody it's not true. It's just a parable.
Ni mfano tu.
Assume I'm married to my wife children, and then one day,
Dhani kwamba nimemuoa mke wangu kwa miaka mingi na na watoto, kisha siku moja bwana mmoja aje
is that an acceptable word in this country? I don't know. He comes along and he gets my wife and he leaves me and moves in with this other guy.
anamchukua mke wangu ili aweze kumfuata na kuniacha, na wakaenda na huyu bwana na akachukua watoto wangu pia.
Very simple. He takes the kids with him.
Na nikapatwa na hasira, yupo pale na huyu bwana, na sijui kwa nini anamchagua huyu mtu mwenye sura mbaya, lakini wameondoka naye.
Devastated. Devastated. There she is with this other guy. And why she wants to choose this guy with a cauliflower ear first place, I don't know, but off with him.
Na mimi nilikuwa na sheria katika nyumba yangu.
And now, I had certain rules that say the kids have to be at a certain time, they have to do their homework, they have to help in the house, they're not allowed to watch bad stuff on television, and if they go out, they have to come back.
Kwa mfano, lazima watoto wawe kitandani kwa muda fulani, lazima wafanye kazi nyumbani, na ikiwa watatoka nje lazima warudi kwa muda fulani, na mambo mengi tu mazuri.
That normal stuff. And this new guy says to the kids when they move in,
Na huyu bwana anawaambia watoto wanapofika katika nyumba yake kwamba mimi ndio mkuu katika maisha yenu, na lazima ni muweze kuishi vizuri, mfanye kazi vizuri, msichelewe, na mambo mengine mazuri ambayo nilikuwa nayo.
authority in your life is concerned, and I want you to live tidy come home and you know, would I have a problem with any of those rules that he
Je, nakuwa na tatizo na sheria mpya hii alio nayo?
whatsoever?
Sitakuwa na sheria, sitakuwa na tatizo lolote.
But then he has my and he says to my kids, listen,
Lakini anatengeneza sheria mpya na kuambia watoto wangu kwamba nina sheria nyingine mpya kwamba baba yenu alikuwa na mamlaka juu yenu siku za nyuma,
your dad had authority in the past. Your dad had authority over you in the past.
na kwamba sasa mambo haya yamekwisha.
But that is I am the new in your life, and you obey me.
Mimi ndiyo mamlaka mapya katika maisha yenu na lazima muweze kunitii mimi. Na watoto wanamwambia kwamba hapana, tulikuwa na wakati wa kumjilia baba na kumtembelea baba katika siku fulani, na alikuwa na siku hii aliyokuwa ameitaja wazi.
And the kids hang on a second, we have visitation times with my dad on certain days. He only particular day which he specified. The guy says, listen, no longer to would I have a problem with that?
Na huyu bwana akasema hapana, mtanisikiza mimi na sio baba yenu. Je, nitakuwa na tatizo na sheria hii?
Yeah, I probably go around and knock guy's nose by turning it around 360 degrees, right?
Labda ningekwenda nikampiga huyu bwana.
Now, why does that rule irritate me?
Kwa nini sheria hii inanisumbua?
Because it affects my authority.
Kwa sababu inaenda kinyume na mamlaka yangu.
Messes with my authority when it comes to my kids, and my
Hakuna mtu anayechezea mamlaka yangu, kwa sababu ni watoto wangu.
Now God feels we are his kids.
Mungu anahisi hivyo hivyo, sisi ni watoto wake.
And another power
Na mtu mwingine anakuja na kusema, sidhani kuhusu, sina haja na sheria hizi, lakini sheria kuhusu mamlaka mtanitii na mtamtii Mungu.
I don't care about these other rules. You will obey me. I'll turn your nose
Mungu anasema kwamba nitaupindua mapua yako hivi karibuni.
or not. It's going to happen.
Aliwapa sabato zangu ziwe ishara kati yao nao, ili wapate kujua mimi ndimi Mungu.
Between me and that
Isaya 58:15 nasema, ikiwa utaitunza miguu yako usivunje sabato na kutofanya kama vile upendavyo, kama siku yangu takatifu, kama ukiita siku ya sabato furaha.
a ritual where
Sio jinsi ambavyo Wayahudi walikuwa wakitunza sabato, kwamba hauruhusiwi kufanya hiki wala kutembea hivi.
you're not allowed to this, that, and the other, yards or whatever.
Hiyo itakuwa ni mzigo.
No, that's a burden.
Kufanya sabato siku ya furaha sio mzigo.
Burden.
Na siku takatifu ya Bwana ya kuheshimiwa, kama utaheshimu kama kwa kutotenda katika njia zako mwenyewe na kutofanya ya kupendezayo au kusema maneno yako ya upuuzi, nawe utajifurahisha katika Bwana, nawe utakupandisha maeneo ya juu ya dunia, na nitakulisha urithi wa Yakobo baba yako, kwa sababu kinywa cha Bwana kimenena hivyo.
Honor him, of the earth. My father.
Bwana anasema kwamba ukiwa utaheshimu mamlaka yangu juu yako, nawe kutumia muda wako pamoja nami, nawe utafurahia, utakuwa na urithi wa Yakobo ambayo ni uzima wa milele.
You will be happy, which is eternal life.
Na je, wageni walioko? Je, ilikuhusu wageni pia?
The Jews, this
Isaya 56:6-7, wageni ambao wataambatana na Bwana kutumtumikia, kulipenda jina la Bwana na kumwabudu yeye, wote washikao Sabato.
stranger, everyone that keeps the
Yaani Sabato itakuwa ndiyo ishara kwa Mungu aitwaye Yahwe, ataitwa ishara.
of your allegiance sign.
Nao nitawaleta katika mlima wangu mtakatifu na kuwapa furaha ndani ya nyumba yangu ya sala, kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote.
For all.
Kwa hivyo basi, ikiwa mgeni atakuja, je, lazima angeikubali Sabato?
Stranger came, yes or no?
Lazima angeikubali Sabato.
Have to accept
Kumbukumbu la Torati 11:13-20 nasema, kwa hivyo ikiwa mtayatii maagizo yangu ninayowapa leo kwa uaminifu, yaani kwa kumpenda Bwana Mungu wenu, hivyo basi jitahadharini, la sivyo mtashawishika kugeuka.
20, and it will be. Listen carefully to I command you today. The law.
Haiwezi kubadilika na kugeuka na kuabudu miungu mingine na kuisujudia.
You cannot change worship them.
Je, kuna kuweza tokea na mchafuko hapa?
So is there a possibility? Yes or no?
Ndiyo.
Certainly could.
Ndipo
Therefore, now listen carefully. You shall lay up these my words
mtayatia mioyoni mwenu na katika roho yenu, na kuyafunga mikononi mwenu kama alama mikononi mwenu
commandments of God, your souls, for a sign upon your hand. Listen carefully now. On your hand, so that they may
na kwenye paji za nyuso zenu.
your eyes.
Je, amri za Mungu zilifaa kuwekwa wapi?
Be placed.
Katika mikono yenu na katika vipaji vya nyuso zenu.
Hand, forehead. Wow.
Je, kuna alama ya mnyama ambayo inafaa iwekwe mikononi na katika vipaji?
Or no?
Na sheria ya Mungu lazima iwe katika mikono yenu na katika vipaji za nyuso.
But the commandment they wrote
Wayahudi waliandika kikaratasi kidogo na wakakitia katika vipaji na katika mikono yao, wakisema kwamba wako na sheria mikononi mwao na katika vipaji vya nyuso vyao.
little plaque the dump on the hand.
Je, ulidhani kwamba Mungu alikuwa amekusudia hivyo?
That would be unbelievable.
Ingekuwa ni jambo la kijinga. Mungu hakuwa amekusudia hilo. Je, alikuwa amekusudia nini aliposema hivyo? Alikuwa amesema yafunge mikononi mwenu, yani tenda sawa sawa,
Tie them to your hand accordingly. Put them in.
tieni vipajini muweze kufikiria vyema.
That makes sense?
Haina uhusiano wote na mambo ya nje.
It's got nothing to do. God is not silly.
Amri hizi ninazowapa leo zitakuwa katika mioyo yenu.
Your hearts.
Alikuwa anataka ziwe mioyoni. Sijui kama wangetia vikaratasi hivyo katika mioyo yao. Wafundishe watoto wenu kwa bidii, nena kuhusu na muzifunge mikononi mwenu kama alama, zifunge juu ya paji la nyuso yenu.
Sons, and they shall be between your eyes. Cognitive.
Hiyo ni sheria ya Mungu, kwamba nitaitunza sheria yake, nitamfuata kwa sababu ni Mungu wangu.
This is God's law. Follow him.
Hivyo ndivyo inavyosema.
It says,
Inaendelea kwa kusema kwamba itakuwa ni alama kwenye mikono yenu na ukumbusho katika vipaji vya nyuso yenu, Kwamba sheria ya Bwana inapaswa iwe kinywani mwako.
chapter 13, upon thy hand eye, Law be in It's pretty clear.
Je, nini nafaa ikuwe kwenye kipaji cha uso?
What must be on the hand?
Ni sheria ya Mungu, sio maandishi katika makopo.
Law of God. Nothing to do with a barcode
Ni sheria ya Mungu ambaye lazima iwe katika mkono yenu au katika vipaji vya nyuso vyenu.
with the law
Je, ule mwingine, yule bwana mwenye sura mbaya ambaye anachukua wafuasi wa Mungu, sura yake si mbaya, ni mzuri tu, lakini anawachukua na kuwapotosha na kuwapotosha, na anawaambia hapana, ishara yangu, alama yangu katika vipaji vyenu au mikononi mwenu.
other guy. Ears on the buck teeth takes away followers of God. Doesn't have cauliflower teeth. He's actually quite handsome, quite irritating, but takes them away and misleads And he says, no, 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 no. On your or well, let's have a look.
Hebu tutazame kwa makini. Je, Sabato ilikuwa ni kwa ajili gani?
What was the purpose?
Ilikuwa siku la pumziko, siku ya mibaraka, siku ya amani.
A day of blessing. It was a day of peace.
Ilikuwa ni alama, ilikuwa ni ukumbusho wa uumbaji, ilikuwa ni ishara ya utakaso, ilikuwa siku takatifu na ilikuwa ni agano la milele.
It was a sign, memorial to creation, symbol of sanctification. It was a hallowed day, and it was a perpetual covenant.
Hivyo ndivyo lilivyokuwa.
What they were.
Nakumbuka Marko 2:27 inasema Sabato iliwekwa kwa ajili ya binadamu na si binadamu kwa ajili ya Sabato.
And remember, the Sabbath made man for
Haiondoi Sabato. Inatuambia kwamba binadamu anahitaji Sabato.
needs the Sabbath.
Binadamu anahitaji mawasiliano na Mungu wake, naye lazima mjue Mungu ni nani.
God
Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa Sabato.
is the God of the
Huyu ndiye Mungu tunayetumikia. Vinginevyo ni yeye ni nani? Je, ni yule wa Ijumaa? Je, ni yule wa Jumapili? Je, ni yule wa Jumatano? Je, ni Mungu wa Wahindu au ni wa Budha au ni wa Shinto au ni huyu au ni yule? Nakwambia ni Mungu wa Sabato. Rahisi hivyo. Hivyo ndivyo Biblia inasema.
So the Bible says,
Laiti ungesikilizika kwa makini maagizo yangu, amani yako ingekuwa kama mto, haki yako kama mawimbi ya bahari.
to my commandment had righteousness as the way
Isaya 48:18. Ungeweza kujua mambo haya. Kumbukumbu la Torati 5:29. Laiti kama mioyo yao ingekuwa na mwelekeo wa kuniogopa na kushika amri zangu zote daima, zote zote, ili kwamba wafanikiwe wao pamoja na watoto wao milele.
nine of them or all of them, all forever.
Baada ya kusema hivyo basi, kwa nini basi tunaitunza Jumapili?
Having established we keep Sunday.
Mbona hatuishiki Sabato?
Why don't we keep the Sabbath?
Kwa nini ulimwengu wa Kikristo unashika Jumapili?
Sunday.
Jumapili, hebu tuulize kamusi ya Webster ya kimataifa inasema nini?
Dictionary, what
Kamusi mpya za sasa ni za kijanja, lazima uwe mwangalifu. Katika siku za zamani waliweza kufafanua hivi. Iliitwa hivyo kwa sababu ni siku ya zamani ya ibada ya jua.
to the sun or its
Shafsha Encyclopedia inasema Jumapili dies solis wa kalenda ya Kirumi, siku ya jua, kuwekwa wakfu kwa jua, siku ya kwanza ya juma.
Roman calendar, day of the week.
Kamusi za kisasa inasema kwamba Jumapili siku ya kwanza ya wiki.
First day of the week.
Oxford mpya inasema Jumapili siku kufuatia Jumamosi.
Day following.
Hii ni moja ambayo haina ufafanuzi tena, ni ufafanuzi katika swala kutumia ufafanuzi mwingine.
Anymore, that's a definition. Doesn't mean anything anymore.
Na hivyo pale uko nayo inahusu ni siku ya jua, ni siku ya kalenda ya Kirumi, ni siku ya jua, ni siku ya kwanza ya wiki, sio siku ya saba ya wiki.
It's the day of the sun, not the seventh day of
Sabato, neno la Kiyahudi linamaanisha pumziko. Jumapili ni siku ya kwanza ya juma lililotumiwa na wapagani kwa ibada ya jua.
day on which they John Eady
John Eddy Didid, Encyclopedia Biblia, ukurasa wa 561. Ipo pale, unaweza kuirejelea.
there.
Chukua kamusi yako ya kawaida, ukiona utaona hivyo hivyo. Hivyo basi Sabato sio Jumapili, ni Jumamosi.
So the Sabbath Sunday,
Jumapili ni siku ya kwanza ya wiki.
the first day of the week.
Lakini ulimwengu wa Kikristo unaendelea kutunza Jumapili.
Sunday.
Hebu angalia fotokopi hii hapa.
Photocopy, if you like.
Picha ya kamusi, siku ya saba, Jumamosi, siku ya saba ya wiki.
Photograph of dictionary, day, seventh day Saturday, seventh day of
Jumamosi, siku ya saba ya juma. Danieli 7:21 inasema atanena maneno, yaani yule pembe ndogo, kinyume cha aliye juu sana, na kuwaonea watakatifu wake yeye aliye juu sana, huku akijaribu kubadilisha sikukuu zao takatifu pamoja na sheria.
remember said, well, the Most High, and they shall be
Watatiwa mikononi mwake kwa wakati, nyakati, nyakati mbili na nusu.
times
13:7 Ufunuo unazungumzia mnyama huyu aliye na sifa zote za pembe ndogo yule.
of the horn, and we've already
Kama Inatembea kama kuku na kusema kama bata, basi ni bata. Hivyo basi mnyama huyu ni yule yule kama pembe ndogo, na tunaambiwa kwamba mnyama huyu atatekeleza pamoja na msaada ya nguvu nyingine ambayo tutamzungumzia kesho, alama ya mnyama huyu. Tumeweza kujua alama ya Mungu ni nini?
God's mark was
Ni kwamba ni Sabato, na itaweza kuandikwa wapi?
to be written
Kwenye kipaji ya uso na kwenye mkono.
and on the hand.
Naye akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda, na akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na mataifa.
War kindreds and
Ufunuo 13:7.
13.
Naye awafanya wote wadogo na wakubwa, matajiri na maskini, watu huru na watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao.
Free and their right in their
Tena kwamba mtu yeyote asipate kununua wala kuuzwa isipokuwa ana chapa ile au jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Ufunuo 13:16 hadi 17.
of his name.
Tutaweza kuzungumzia mambo haya kwa undani, tuweze kuona vipengele vyote vya fungu hili.
Text. We
Kuna tofauti moja hapa kati ya alama ya Mungu na alama ya mnyama, na ni tofauti kidogo tu ipo hapa.
and the beast. And it says
Inasema kwamba
here, it says,
wakubwa na wadogo kupokea mnyama katika mkono wao au katika vipaji vya nyuso.
both small and great in their foreheads.
Ya Mungu ingekuwa katika mkono wa kuume na katika kipaji cha nyuso.
In the forehead.
Mungu haridhiki na utii nusu. Hapana.
Service.
Huyu mnyama anafurahia ikiwa utakuwa nacho katika kipaji cha nyuso, kwamba unafikiri ni vema na utende hivyo, lakini pia anafurahi kwamba ukidhani kwamba si vema, lakini utaendelea kufanya kwa sababu hauna chaguzi mwingine, kwamba utende ipasavyo kwa sababu amesema hivyo, atakuacha.
Does that make sense?
Hana haja unamtii vipi, anachotaka ni utii. Na usipofanya hivyo atakususia kiuchumi, hautaweza kununua au kuuza, ataweza kudhibiti kaunti zenu za banki.
And if you don't do it, economic boycott, we'll freeze it.
Licha ila uwe na alama hii au jina ya yule mnyama ambaye ni tabia yake au idadi yake.
We'll be dealing
Hebu tuangalie dekretari ya Kirumi ambaye inatoka katika vyanzo vya Kikatoliki, Decretal de Translate Episcopi, yani Papa anaweza kutamka hukumu kwa utata ya haki ya mataifa na sheria ya Mungu na mwanadamu.
with Italia. The law of God
Yeye ni shujaa mkuu, yeye ni mkuu kuliko Mungu au taifa lolote.
or any nation.
Yeye yupo huru kutoka katika amri ya mitume kwa sababu yeye ni mkuu wako na kutokana na sheria za Agano la Kale. Anaweza kufanya chochote apendacho.
He can do whatever he likes.
Tunasoma zaidi, Papa anaweza kubadilisha nyakati, kufuta sheria na kuachana na mambo yote, hata maagizo ya Kristo.
Things, even the Christ.
Hivyo basi, licha kwamba mambo ya zamani yalikuwa yamesema hivi, huyu bwana mpya ameyupo pande, lazima umsikilize yeye.
You listen to me.
Je, umemwona huyu bwana sasa?
The guy around? Yes.
Tupo naye hapa.
We have him
Hebu tuangalie nini Wathesalonike 2:3-4. Mtu asiwadanganye kwa njia yoyote, kwa sababu siku hiyo haiji ili kuanguka mbali kwanza, kwamba mtu wa dhambi ambaye ni uvunjaji wa sheria aweze kufunuliwa, mwana wa upotevu ambaye ni mpingamizi ajiinuaye juu ya nafsi yote ya kila kiitwacho Mungu. Huu ni bwana yule mwingine, na siku moja inakuja ambapo ataweza kubamizwa na kupigwa, na sio kwa binadamu yote bali kwa Mungu, bila mkono wa binadamu. Biblia inasema hivyo.
hands, the Bible
Papa Nicholas alinukuliwa katika Times hiyo. Papa anasimama kwa mawazo, anaweza kujitenga juu ya sheria na mafasi na kujifanya juu ya haki na kuongoza kubadilisha sheria. Yeye anaweza fanya anachokitaka. Kuhusu kanisa Katoliki inasema Sabato ni siku ya Jumamosi. Baba yenu alisema mtunza Jumamosi, lakini nataka kuambia kwamba hamtamtembelea siku hiyo. Kwa nini basi mnatunza Jumapili badala ya Jumamosi? Kwa sababu mimi ndiyo mamlaka mapya, natunza mamlaka kwa sababu kanisa Katoliki ilihamisha maadhimisho kutoka Jumamosi kwenda Jumapili. Sio chanzo kingine bali ni katekisimu hiyo ya mwaka 1957. Wazi kabisa.
straight.
Huu ni mpenzi mpya.
This is the new boy.
Anasema kwanza, hamtamsikiza baba yenu, lakini mtanisikiza mimi kwa sababu nimesema hivyo. Kwa hivyo anaweza kuvamia nini?
Je, anaivamia mamlaka ya Mungu? Hauwezi vamia mamlaka ya Mungu kwenye amri nyingine ila ya Sabato.
Of God on the strength of the Sabbath.
Unaweza kuvamia ukuu wa Mungu kupitia Sabato, kwa sababu ndio ukuu wake ulipo.
Attack the authority of God.
Je, alama ya mnyama ni nini basi?
We have a
Tuna mnyama huyu ambaye anasema kwamba utaikubali alama yangu na utaipata katika uso wako, na tuna muhuri wa Mungu ambaye ni alama ambaye itasema utazishika amri za Mungu mikononi mwetu na vipajini vyenu. Basi hapa tuna msuguano.
compromise here.
Mnyama anasema nini na alama yake nini?
What is the What is its
Hiyo ni rekodi ya Kikatoliki 923. Jumapili ni alama ya mamlaka yetu.
mark of authority?
Kwa hivyo alama ya ule mnyama basi ni nini?
The mark of the beast then?
Inasema nini? Ni Jumapili. Kanisa ni juu ya Biblia.
Bible. Wow.
Huyu ni mpenzi yule mpya.
You don't listen to the
Usisikize sheria ya baba yenu, mnisikilize mimi.
and this transference of Sabbath.
Na kuhamisha utunzaji wa Sabato ni uthibitisho wa mambo hayo. Kwa hivyo hapa tuna alama mbili duniani, na uchaguzi ni wetu, tumtii Mungu au huyu mpenzi mpya. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hivyo shetani ameshambulia Sabato kwa sababu ni muhuri wa Mungu na ni ukuu wa Mungu.
Authority of God. Catholic world,
Katika Catholic World inasema alichukua Jumapili ya kipagani na kuifanya Jumapili kwa Wakristo, na hivyo basi Jumapili ya kipagani iliyokuwa wakfu kwa Mungu Balda ikawa Jumapili ya Wakristo kwa ajili ya Yesu Kristo. Catholic World hiyo inasema hivyo. Hebu tuangalie nyingine, Faith of Our Fathers, Cardinal Gibbons anasema bila shaka kanisa inadai kuwa mbadiliko huo ni kazi yake na ni alama ya mamlaka yake.
Take another one. Of her ecclesiastical power.
Kwa hivyo anasema kwamba yeye ni mkuu kuliko Mungu katika jambo hili, na hivyo basi anasema kwamba hajali kuhusu sheria ya Mungu.
I don't care what this is.
Hii ni kiburi cha juu. Biblia inasema tunza Sabato, lakini kanisa Katoliki inasema hapana.
Church says no.
Wako wazi kabisa kuhusu hili.
Who's the speaking?
Huyu nani anayezungumza? Ni Kasisi Enright akiandika katika American Sentinel. Hiyo ni mnenaji wa kikanisa Katoliki. Anasema kwamba Biblia inasema hivyo, lakini kanisa Katoliki inasema hapana. Kwa nguvu zangu za kiungu naondoa Sabato na kuamrisha wote kutunza siku ya kwanza ya juma.
And lo,
Kwa mshangao, dunia yote ya ustaarabu inainama kwa utiifu kwa amri ya kanisa.
the Catholic Church. Isn't that measure?
Je, hiyo sio kiburi? Ni kiburi, na huwa inanikasirisha sana. Kwa nguvu zangu za kiungu.
By my well, if that's their
Je, ikiwa hiyo ni nguvu zao za kiungu, ni Mungu tofauti kabisa na Mungu wetu, kwa sababu huyu ni Mungu mwingine duniani anayejikalisha katika kanisa la Mungu kujifanya kwamba ni Mungu.
then it must be a different There's another So we're
Kwa hivyo tuna wawili ambayo tunawatumikia.
the Catholic is not really God.
Kanisa Katoliki bila shaka sio ya Mungu, ina nguvu nyingine nyuma yake.
It must have another
Na Biblia inasema kwamba joka alimpa kiti chake na nguvu na ukuu.
And the Bible and the dragon and great authority. Those are very words, and I don't say them Catechismus Romanus, Pope Pius 1566 commanded by the Council
Haya ni maneno makubwa na siyasemi tu kwa mchezo. Catechism Romanus, Pope Pius 1566 aliamrishwa na baraza la Trent ilipendeza kanisa la Mungu kwamba sherehe zote za Sabato zihamishwe hadi siku ya kwanza ya juma.
of God that the religious celebrations over. They say,
Ninasema kwamba nalikuwa katika roho katika siku ya Bwana, Ufunuo 1:10.
well, the Lord's Day was
Inasema kwamba siku ya Bwana ilikuwa Jumapili. Haisemi hivyo. Inasema kwamba nilikuwa katika roho katika siku ya Bwana, na Biblia ndiyo itatuambia siku ya Bwana ni ipi.
Day. It doesn't say what only the Bible can say which is Isaiah
Isaya 58:13 nasema, ikiwa utageuza mguu wako kuialifu Sabato kwa kufanya ya kupendezayo katika siku yangu takatifu na kuita Sabato siku ya furaha takatifu kwa Bwana.
pleasure on
Kwa hivyo je, siku ya Bwana ni siku gani hapa? Siku ya Bwana ni siku ya Sabato na sio Jumapili. Kwa hivyo nilikuwa katika roho katika siku ya Bwana, haisemi jambo lolote hapa.
in the eyes. What about this one?
Je, hii hapo? Kwa hivyo mwana wa Adamu ni Bwana wa Sabato.
Sabbath. Does that
Je, hiyo inaondoa Sabato ama kuisimamisha?
is an authority the Sabbath?
Nani mkuu Sabato inapotajwa?
Who created?
Nani aliyeumba ulimwengu huu? Je, ilikuwa ni Baba ama ilikuwa ni kupitia kwa Mwana? Ilikuwa ni kupitia Mwana.
Son. You go and read
Soma katika Yohana sura ya kwanza Hapo mwanzo palikuwa kwa na neno, neno alikuwa na Mungu na neno alikuwa Mungu.
1. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Everything that is created on this world was created through him and for him.
Kila kitu kilichoumbwa katika ulimwengu huu kiliumbwa kupitia kwake na kwa ajili yake, na kwa neno lake inasimama.
By his word it stands.
Kwa hivyo Yesu ndio Bwana wa Sabato.
So Jesus is Lord of the Sabbath.
Catholic Press, Sydney, Agosti 25, 1900.
Catholic Press, Sydney, August 25, 1900. Sunday is a Catholic institution, and its claims to observance can be defended only on Catholic principles.
Jumapili ni taasisi ya kanisa Katoliki na madai ya kuitunza yaweza tu kutetewa kwa kanuni za Kikatoliki.
These are all from the beginning to the end of Scriptures, there's not a single passage which grants the obligatory time to worship from the last day of the week to the first.
Kutoka mwanzo hadi mwisho wa maandiko hakuna hata aya moja inayoamrisha utunzaji wa Jumapili.
They are so straightforward.
Wako wazi hapa.
You may read the Bible from Genesis to Revelation and you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday.
Waweza kusoma Biblia kutoka mwanzo hadi Ufunuo, lakini hutapata fungu hata moja inayoamrisha utunzaji wa Jumapili.
The Scriptures enforce the religious observance of Saturday.
Maandiko yanaamrisha utunzaji wa Jumamosi. Huyo ni James Cardinal Gibbons, Faith of Our Fathers, akiweka jambo hili wazi.
James Cardinal Gibbons, the Faith of Our Fathers. The Catholic Church is throwing out the conflict and saying, there, take it or leave it.
Anasema chukua ama wacha, chagua.
Choose. The Christian Sabbath to this day acknowledged of the Catholic Church, the spouse of the Holy Ghost, without a word of remonstrance from the Protestant world.
Sabato ya Kikristo hadi leo ni mtoto wa kanisa Katoliki aliye mke wa Roho Mtakatifu bila neno la shutuma kutoka kwa dunia ya Kiprotestanti.
Catholic Mirror, September 23.
Hiyo ni Catholic Mirror, Septemba 23.
So they say to the Protestants, you say you're Protestant, you pay us and you're ours, whether you like it or not.
Kwa hivyo wanaambiwa Protestanti, mnasema nyinyi ni Waprotestanti, kwa nini mnatutii basi? Nyinyi ni wetu, mpende msipende.
They're so arrogant.
Hawa wana kiburi.
Chancellor of the Archdiocese of Baltimore in a letter February 10, 1920, if Protestants
Huyu ni kiongozi wa Baltimore akimwandikia barua tarehe 10, 1920, anasema ikiwa Waprotestanti wataifuata Biblia wanafaa kumwabudu Bwana katika siku ya Sabato.
in keeping the Sunday, they are following the law of the Catholic Church.
Kwa kuitunza Jumapili wanafuata sheria ya kanisa Katoliki.
This is the Catholic speaking.
Hiyo ni kanisa Katoliki ikizungumza.
John Gibney shared American Catholic Quarterly Review, discarding the
John Gilman Shea anasema katika gazeti hilo kwamba Waprotestanti wanaitupilia mbali ukuu wa kanisa Katoliki, lakini hawana utetezi wowote kwa dhana ya Jumapili.
has no ought logically to keep the day of the Sabbath.
Kimantiki wanafaa kutunza Sabato.
Not this is not the creator of the universe in Genesis 3, but the Catholic Church to claim the honor of having granted man to his work every 7 days.
Sio muumba, angalia kiburi hiki, sio muumba wa ulimwengu katika Mwanzo 2:1-3, lakini kanisa Katoliki aliye na heshima ya kumpa mwanadamu pumziko baada ya siku 7. Hii inatisha mno kabisa, inanishangaza.
My mind. This is unbelievable.
Jambo hili haliwezi fikirika.
In the Middle Ages, this was made
Hii ilifanywa juzi hapa, maneno ya juzi kabisa. Fikra ya wazi
reason and sense demand, and this one should really real and reason and common sense demand acceptance of one or the other of these alternatives, either Protestantism and the keeping holy Saturday, Catholicity and the keeping holy Sunday.
hii nayo lazima ufikiria. Fikra ya wazi inadai kukubali moja kati ya hizi: aidha Uprotestanti na kutunza Jumapili, au Katoliki, aidha Uprotestanti na kutunza Jumamosi, au Katoliki na kutunza Jumapili.
Compromise is impossible.
Kusitasita hakuwezekani.
There you go. Catholic Mirror, December 23, 1893.
Catholic Mirror, Disemba 23, 1893.
There's the battle line.
Ikiwa utamtii Mungu unatunza siku gani?
If you obey God, you keep which day?
Jumamosi. Ikiwa unatunza kanisa Katoliki unatunza Jumapili.
Saturday. If you obey the Catholic Church, you keep Sunday. That's what they're saying.
Ikiwa wewe ni Mprotestanti na unatunza Jumapili, basi unamtii nani?
So if you're a Protestant, you're keeping Sunday, you're really obeying who?
Unamtii Papa.
You're obeying the Pope.
Hii imaanishi kwamba Waprotestanti pale nje ambao hawajawahi sikia ujumbe huu basi wana alama ya mnyama.
That doesn't mean they who have never heard this information, they have the mark of the beast.
Hapana, kwa sababu Mungu anawahukumu kulingana na mwanga walio nao.
They don't. Because God is judging them according to the light that they have. But this issue is going to become prominent very, very soon.
Lakini jambo hili litakuwa kuu hivi karibuni, kwa sababu papa wa sasa ameomba kuwe na sheria za kimataifa ya Jumapili, na rais wenu alisema lazima tutekeleze mafundisho yake.
Because the present Pope has asked for worldwide Sunday legislation. And your president had said, we want to implement his teachings.
Hii inashangaza. Nitawaonyesha.
I'll show it to you.
Kwa nini basi Waprotestanti wanatunza Jumapili?
So now, why do Protestants keep on keeping Sunday?
Wanasema nini? Je, wanajua mambo haya ama hawajui?
Well, what do they say? Do they know this or don't they know this?
Ndio, wanajua kabisa. Hebu tupitie haraka haraka.
Yes, they know it. So run through them quickly. The Episcopal.
Episcopal nasema, je, kuna amri yoyote katika Agano Jipya la kubadilisha siku ya pumziko kutoka Jumamosi hadi Jumapili?
The New Testament to change the day of rest from Saturday to Sunday?
Hakuna.
None.
Hiyo ni mwongozo wa mafundisho yao.
Manual of Christian Doctrine. Well, that's very big writing.
Manual of Christian Doctrine.
We have made a change the first day from Saturday to Sunday on the authority of the one holy Catholic and Apostolic Church of Christ.
Tulifanya badiliko kutoka siku ya saba ya juma hadi siku ya kwanza ya juma kwa amri ya kanisa takatifu ya Katoliki na kanisa la mitume.
Why we keep Sunday?
Kwa nini tunatunza Jumapili?
That's the Episcopal Church. Well, they're to the Catholic Church.
Why we keep Sunday inasema hivyo. Kwa hivyo hapa wanasema wazi kwamba wanajua kwa nini wanatunza Jumapili.
It's just the hiccup. But they say, they know. But they keep Sunday.
Je, Waprotestanti wengine, Walutheri, utunzaji wa Jumapili ilianzishwa sio kwa amri ya Mungu, lakini kwa ukuu wa kanisa.
All right? What about the other Protestants? Observe the Lord's Day on Sunday is founded, or the observance of the Lord's Day Sunday is founded not on any command of God, but on the authority of the church.
Hiyo ni tamka lao la Augsburg, yani hii ni nyaraka lao rasmi katika mwongozo wa Sabato ya Kikatoliki.
The Augsburg Confession. This is the central document religion in the Catholic Part 2, Section 1. They know it. All right?
Je, kuhusu Wapresbiteri, Badiliko la siku la ibada kutoka siku ya mwisho wa juma hadi siku ya kwanza, hamna rekodi yoyote na amri yoyote iliyoamrisha badiliko hilo.
The day to be observed from the last day of the week to the first there is no record, no express command authorizing Sabbath, Saturday of right.
Hiyo ni kitabu chao The Christian Sabbath.
One of their spokespersons.
Je, wa Methodist?
What about the Methodists?
Kuhusu swala la Sabato hamna aya yoyote inayowaambia Wakristo kutunza siku ya kwanza ya juma au kuhamisha Sabato ya Kiyahudi hadi siku ya kwanza.
Sunday, there is no passage telling Christians to keep that day or to transfer the Jewish Sabbath to that day. Christian Advocate, July 2, 1942.
Christian Advocate, Julai 2, 1942.
So the Methodists.
Kwa hivyo wa Methodist wanajua, wana Congregationalist wanasema nini?
Well, what's going on here? What about Congregationalists? It's clear that however we keep the Sunday, we are not keeping the Sabbath.
Ni wazi kabisa kwamba licha ya kwamba tuitunza Jumapili, hatuitunzi Sabato. Hamna hata haya moja katika Agano Jipya inayotoa adhabu kwa kuivunja Sabato hiyo ya Jumapili.
There's not a single sentence in the New Testament that suggests that we incur any penalty by violating Saturday of Sunday.
Kwa hivyo hiyo ni amri 10 na huyu bwana anaitwa Daktari Dale.
This is the 10 Commandments by Dr. Dale.
Hao ni wana Congregationalist.
Well, that's the congregation.
Je, kuna watu pale nje Waanglikana?
Is there anybody out there? Anglican?
Watu wengi hudhani kwamba Jumapili ni Sabato, lakini Agano Jipya au kanisa la hapo awali haukuonyesha badiliko la kuhamisha utunzaji wa Sabato hadi siku ya kwanza ya juma.
Many people think that Sunday is the Sabbath, but neither in the New Testament nor in the early churches did suggest the observance of the second day of the week to the first.
Sabato ilikuwa na itakuwa Jumamosi.
The Sabbath was and is Saturday, not Sunday.
Huyu ni Reverend Leon Beer wa Church of the People.
Church of the People, do you know?
Je, Wabaptisti?
What about the Baptists?
Kulikuwa na ipo amri ya kutunza Sabato, lakini Sabato sio Jumapili.
There was indeed a commandment to keep holy the Sabbath day, but that Sabbath was not Sunday.
Hamna ushahidi wowote kimaandiko ya ubadilishwaji wa taasisi ya Sabato kutoka siku ya saba hadi siku ya kwanza ya juma.
There is no scriptural evidence of the change of the Sabbath institution from the seventh day to the first day of the week.
Je, huyu ni mtu yeyote anayezungumza hapa?
Is this anybody speaking? Oh no, this is Hicks.
Huyu ni Hiscox. Huyu ndio mwandishi wa mwongozo wa Baptist.
The author of the Baptist Manual.
Anajua.
He should know.
Kwa hivyo wote wanajua, kila mmoja wao anajua.
They all know. Every single one of them knows.
Kuna nyingine hapa, huyu ni Reverend Philip Carrington, askofu wa Kianglikana pale Quebec, aliwashangaza viongozi wa kanisa aliposema kuwa hamna ushahidi wa kimaandiko wa utunzaji wa Jumapili.
Here's another one. Reverend Philip Carrington, said the church nothing to He
Aliwaambia kwamba Uprotestanti umefungamanishwa katika utamaduni na sio Biblia iliyofanya Jumapili siku ya ibada.
Protestantism, but tradition, not the Bible, had made Sunday the day of worship rather a day of Sabbath.
Hiyo ni Toronto Daily Star. Kwa hivyo ni utamaduni wa kipagani ulioletwa na Rumi ndio iliyotunza.
So tradition, introduced by Rome.
Je, Mungu anasema nini kuhusu utamaduni?
So what does the Lord say about tradition?
Hebu tusome.
Let's read it.
Takriban kila kanisa duniani kote wanasherehekea meza ya Bwana katika siku ya Sabato ya kila juma, lakini Wakristo walioko Alexandria na Rumi wakifuata utamaduni za kale wamekoma kufanya hivyo.
Almost all churches throughout the world celebrate the Sabbath mystery, the Lord's Supper on the Sabbath. Christians in other Alexandria and at Rome, on account of some ancient tradition, ceased to do this. This is Ecclesiastes.
Kwa hivyo Alexandria ndio sehemu ambapo mafundisho ya kipagani yaliingia.
Now, Alexandria were introduced.
Hapa ndipo Wasadukayo walijifunza kwamba hakuna ufufuo na kwamba unapoenda mbinguni unaketi katika kifua cha Abrahamu.
No resurrection. But that when you go to heaven, you go and sit in Abraham's lap.
Na hapo alisema kwamba kwa nini mnafundisha hivyo? Hakuna mafundisho kama hilo.
Thing.
Kwa hivyo Alexandria na Rumi ndio viti vya upagani, na Alexandria ilifundisha umizimu wa zamani wa Kimisri na iliyofuata njia ya ukabali na unosti, tamaduni za zamani.
So Alexandria and Rome of Alexandria taught ancient Gnostic mystery based on Kabbalism and Gnosticism, tradition.
Catholic Record inasema Jumapili haikuanzishwa na Biblia bali kupitia utamaduni na ni taasisi ya kanisa Katoliki.
Founded not and is a distinct Catholic institution.
Tutazungumzia mambo haya kwa undani sana, kitu ambacho upagani umefanya na jinsi ambavyo umizimwe unatawala katika mambo haya.
Deal with that astounding detail has done and how has controlled some of the New Testament makes no that the apostles changed the day of worship, but we know from tradition.
Agano Jipya hahitaji kwamba mitume walibadilisha siku ya ibada, lakini tuajua ilitoka katika utamaduni. Hiyo ni New Baltimore Catechism.
This is the Revised Baltimore Catechism.
Kwa hivyo haya ni nyaraka ya makanisa, inatokana na utamaduni.
These are the documents of the church. It's all based on and the Bible says, Matthew 15, 3, 6,
Na Biblia inasema Mathayo 15:3-6-9, akajibu akawaambia, kwa nini mwavunja amri za Mungu kwa tamaduni zenu?
why do you transgress the commandment of God by your tradition?
Mmeifanya amri ya Mungu kuwa bure kupitia tamaduni, lakini mwaniabudu bure mkifundisha maamri za wanadamu.
Voided the commandment of God by your tradition, in vain they worship me, teaching for doctrines the commandments of men.
Je, unaweza kuifanya hivyo?
Can you do it? Yes or no?
Hawezi. Hauwezi kubadilisha utamaduni kwa utii.
You cannot substitute tradition.
Watu hawa huniheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami.
People honor me with their lips, but their hearts are far.
Uniabudu bure wakifundisha sheria za wanadamu.
They worship me in vain. Their teachings are but rules by men.
Naye akawaambia, mna njia bora ya kuzitupilia mbali sheria za Mungu kwa ajili ya tamaduni zenu.
And he said to them, you have a fine way of setting aside the commands of God in order to observe your own traditions.
Marko 7:7-9.
Mark 7 and 9.
Kwa hivyo Biblia inasema kitu fulani, Biblia inasema kitu kingine, na hapa sasa tuna msingi wa mgogoro.
So the Bible says one Rome says another, and here we have a basis for conflict.
Na msingi huu wa mgogoro inaenda kuzuka kama uyoga na inawajia kila moja hivi karibuni.
This basis is going to rise like a mushroom, and it's going to come to a head very, very The authority of the church could therefore not be found by the authority of the scriptures, because the church changed the Sabbath not by the command of Christ, but by its own authority.
Ukuu wa kanisa hauwezi kupatikana katika maandiko kwa sababu kanisa iliibadilisha Sabato hadi Jumapili, sio kwa amri ya Kristo, lakini kwa amri yake mwenyewe. Hiyo ni kitabu hicho.
Catholic Tradition, page 263.
Hiyo ni uchaguzi, tupende tusipende.
That's a choice, whether we like it or whether
Matendo 20 nasema, kwa sababu najua nitakapoondoka mbwa mwitu wakali watakuja na kubadilisha mafundisho.
The doctrine.
Kwa hivyo unapoenda katika makanisa yenu na kuuliza kwa nini tunatunza Jumapili, basi kuna mambo mengi na vitu vingi, na watataja Biblia fulani pale, mafungu fulani ya Biblia, lakini waandishi hawa wamesema kwamba hamna thibitisho la Biblia kwa uhamisho huo.
And you ask them, we keep Sunday?
Na watakwambia kwamba kuna mafungu yanayosema kwamba waliabudu katika siku ya kwanza ya juma, kwa hivyo tunaabudu katika siku ya kwanza ya juma. Ama watakwambia kwamba Yesu aliondoa Sabato na kuipigilia msalabani, na hivyo basi hatuitunzi Sabato. Kwa hivyo mtu asikuhukumu wakiweza kutaja Wakolosai.
No one judge you as to a Sabbath day. All those things.
Na watasema kwa mfano, je, tutajuaje Sabato ni siku gani?
Then they will
Na kuna muda mrefu ambao umefanyika, na hivyo basi yafaa kutunza siku yoyote. Je, Mungu alisema mtunze siku gani?
must observe.
Siku ya Sabato. Fikiri kwamba una mpango na mtu, na mtu unayempenda na hujawahi muona kwa siku nyingi, na ukasema kwamba Jumatano asubuhi saa 7, saa 1 nichukue katika stesheni, na umwambie kwamba nitakuja Alhamisi.
Imagine you have
Je, unadhani kwamba atafurahia?
Do you think she'll be happy?
Sidhani kwamba atafurahia.
I kind of doubt it. All right.
Kwa hivyo siku ya kwanza ya juma, hebu tuangalie mafungu haya yanayotumia kuthibitisha utii wa Jumapili.
Substantiate Sunday of first text, 28 verse
28:1 Mathayo. Kuna 8 mafungu 8 kuhusu siku ya kwanza ya juma. Ya kwanza inasema, baada ya Sabato, karibu na mapambazuko ya siku ile ya Jumapili, Maria Magdalene na yule Maria mwingine walienda kuitazama lile kaburi.
began
Mwisho. Je, kuna jambo kuhusu kubadilisha kwa Sabato hapa?
and that's it. The Sabbath, yes or no?
Hamna.
It's a purely historic
Biblia mpya ya New English nasema Sabato ilikuwa imekwisha pita na ilikuwa karibu kupambazuka siku ya Jumapili.
when Mary so and so and so and so.
Kwa hivyo ni neno tu la kweli na hakuna kitu pale ndani.
We can discard.
Luka 23:54 56 nasema hao wanawake walitunza Sabato, walikatayarisha manukato na marashi ya kuyapaka kwa mwili wa Yesu na wakapumzika siku ya Sabato sawa na sheria.
Us, they spices and Sabbath day commandment.
Kwa hivyo hawakujua kuhusu badiliko.
About a change.
Walipokuja katika siku ya kwanza ni kwa sababu hawakuja pale katika siku ya Sabato, kwa sababu walipumzika sawasawa na amri.
Came on the first according to the commandment.
Fungu la pili ni Marko 16:1-2.
Mark
Baada ya Sabato, Maria Magdalene, Salome na Maria mama yake Yakobo alinunua manukato ili wakayapake mwili wa Yesu. Basi alfajiri na mapema siku ya Jumapili, jua lilipoanza kuchomoza, walienda kaburini.
the rising of the
Je, kuna badiliko hapa? Hamna. Ya tatu, Marko 16:9.
text.
Yesu alipofufuka mapema Jumapili, alijionyesha kwanza kwa Maria Magdalene ambaye alimtoa pepo 7.
Seven devils.
Je, kuna badiliko ama ni neno ambalo la kihistoria?
Anything there about or is it just
Je, kuna mabadiliko?
statement? Nothing there about a change.
Ya nne, katika siku ya kwanza ya juma asubuhi sana walikuja katika kaburi wakaleta manukano.
We can discard that. To the sepulchre, bringing spices.
Luka inarudia mambo hayo. Je, kuna mabadiliko hapa? Hamna.
Anything about a change?
Kwa hivyo tuachane na hili.
So we can discard that one. We only got four left to deal with.
Ya tano, Yohana 21.
John
Alfajiri na mapema Jumapili kukiwa bado giza, Maria Magdalene walikwenda kaburini, wakaliona jiwe limeondolewa mlangoni pa kaburi.
dark from the sepulchre.
Jambo lingine, kama kuna jambo lingine hapa? Hamna.
Us with three.
Yohana 20:19.
Six texts.
Ilikuwa jioni ya siku hiyo ya Jumapili, wanafunzi walikuwa wamekutana pamoja ndani ya nyumba na milango ilikuwa imefungwa kwa sababu waliogopa viongozi wa Wayahudi. Basi Yesu akaja akasimama kati yao akawaambia, amani iwe kwenu.
To you.
Wao wanaitumia wakisema kwamba ati wanafunzi walikuja pamoja, walikuwa na abudu.
Day of the week, they were worshiping
Haisemi hivyo, walikuwa wanasema kwamba walikuwa wamekuja pamoja kwa sababu walikuwa wameogopa Wayahudi.
together on the first for what? Fear of the Jews.
Unaona kwamba siku ya Sabato walikuwa salama kwa sababu hakuna Myahudi angefanya jambo, kwa sababu wangefikiria kwamba inavunja Sabato. Lakini baada ya Sabato walikuwa wanaogopa hofu nyingi.
When the Sabbath they were boots.
Kwa hivyo haizungumzii kuhusu ibada.
Nothing about worship.
Mafungu mawili yamebakia na hizi ni ngumu sana.
Two texts. And these are
Matendo 27. Jumamosi jioni tulikutana ili kubega mkate.
the day of the week when the disciples
Kwa vile Paulo alikuwa amekusudia kuondoka kesho yake, aliwahutubia watu na kuendelea kuongea nao hadi usiku wa manane.
to them until midnight.
Biblia ya New English inasema kwamba Jumamosi usiku walikuja pamoja.
Night they came together.
Wanasema ni fungu ambayo inasema kwamba ati walikuja
Which says that they worship on the Sabbath day.
pamoja siku ya Jumapili.
Now let's analyze this text carefully.
Je, situjifunze fungu hili?
Katika siku ya kwanza ya juma walikuja kuvunja mkate.
When does the first day start?
Je, siku inaanza lini baada ya Sabato? Ilikuwa ni wakati gani?
It was in
Ilikuwa ni jioni. Kwa hivyo walikuja pamoja wakati siku ilikuwa inaanza, na walikuja kula chakula cha jioni.
together when the first day of the week came, and they came to break bread. That's one text we have to bread.
Na hivyo basi walikuja kula, lakini Paulo alihubiri kwa sababu alikuwa anataka kuondoka asubuhi. Kwa hivyo kungepambazuka ingekuwa ni siku gani?
The light should dawn
Ilikuwa ni Jumapili, na angesafiri kwa muda mrefu, na aliwazungumza nao hadi usiku wa manane.
first day, way, midnight.
Na Eutychus alikuwa ameketi pale katika dirisha, na Paulo alikuwa anaendelea tena na tena, kisha huyu bwana akaanguka chini.
Fell out the window.
Unakumbuka kisa hicho? Na Paulo alienda pale chini na akamwombea na akaamka.
Prayed over him, got up.
Na haikuwa ni mkutano wa Jumapili asubuhi, ilikuwa ni wa jioni, na haikuwa ya Sabato kwa sababu Sabato ni takatifu.
This was morning meeting. But it wasn't held on the Sabbath because together.
Walikuja baada ya Sabato, na Paulo alikuwa na mengi ya kuambia.
Paul had a lot
Na ikiwa basi Jumapili ni takatifu, kwa nini Paulo angeweza kusafiri kwa muda mrefu katika Jumapili hii?
was so so-called Holy Sunday. No, no, no.
Kwa hivyo kuna jambo moja ambalo limebakia, kula chakula cha jioni.
So we only have the breaking of the bread.
Hebu tuhakikishe kwamba ilikuwa jioni.
Let's make sure that it was in the evening. We read further in 11, there were many lights in the upper chamber where they were gathered together.
Soma 28 Matendo. Kulikuwepo na taa katika chumba cha juu walipokuwa wamekusanyika. Kwa hivyo ilikuwa ni giza.
So it was dark, right?
Kwa hivyo basi haiwezi kuwa Jumapili jioni, hiyo ingekuwa siku ya pili.
And it couldn't have been Sunday evening because that would have been the second day of the week, so it came after the Sabbath.
Kwa hivyo walikuja baada ya Sabato. Na baada ya kula chakula cha jioni, alinena nao kwa muda mrefu hadi asubuhi, kisha akaondoka.
He therefore came up again and had broken bread and eaten. He talked a long while, even to break of day, so he departed.
Kwa hivyo alibakia nao na kuzungumza nao hadi asubuhi, na baadaye akaondoka.
So he stayed longer. And daylight, it wasn't a holy day for him at all.
Kwa hivyo ilikuwa siku takatifu kwake, angeweza kusafiri kwa muda mrefu na alikuwa na muda huo nao.
He was going to go away the time he had. Now, Acts 46
Na sehemu nyingine hiyo kula chakula cha jioni, Matendo 2:46 inasema waliendelea kukutana pamoja kila siku hekaluni, lakini wakati wa kumega mkate walikutana katika nyumba zao na wakashiriki chakula hicho kwa furaha.
says, continued, what they? One accord in the temple, breaking bread in singleness of heart. So they didn't have a community, they had together.
Kwa hivyo walishiriki na wakala pamoja. Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
We have one
Kuna fungu moja imebakia, fungu moja.
text left. In fact, this previous one supports the sanctity of the Sabbath.
Kwa hivyo fungu hili lina unga mkono Sabato.
Because only after the Sabbath together to discuss issues, and then 8 1 Corinthians 6
Ni kusema ni baada ya Sabato ndio walikutana kujadili mambo na baadaye akaondoka. Ya 8 nasema Wakorintho wa kwanza 6:1-2 kuhusu matoleo ya watakatifu.
for the saints. Ah, yes, they held church.
Kwa hivyo walikuwa wanakusanya vitu fulani.
As I
Niliwapa amri makanisa ya Galatia ninayowaambieni sasa, katika siku ya kwanza hebu kila mtu aweke kitu chake, atenge kitu chake.
Galatia, even so, let every one of you lay by him in store. By the way, the Weymouth translation
Katika toleo la Weymouth inasema aweke nyumbani, jinsi ambavyo Mungu amembariki, na kwamba kusiwe na ukusanyaji nitakapokuja.
says, lay home, that there be no gathering when I come.
Kwa hivyo wabishi husema kwamba walikusanya mambo hayo kanisani.
So critics will say, well, they held a collection during the service. No, no, no.
Hapana. Fungu inazungumzia kuweka pesa kando katika siku ya kwanza ya juma pale nyumbani.
Refers to a putting aside money on the week.
Hebu tufikirie.
Now let's think about that.
Katika siku za zamani, kama jinsi ilivyo katika siku za leo, watu wanaolipwa kwa juma, je, watu hulipwa siku gani?
Like people that all work that earn money on a weekly basis, when is payday on a weekly basis?
Siku ya Ijumaa.
Friday.
Ijumaa unalipwa, kazi umemaliza, unalipwa.
Pay over, you get your pay.
Unachukua pesa zako nyumbani.
You take it home. But in the mindset of Friday is the preparation, ready for the Sabbath.
Lakini kwa akili ya Mwebrania, Ijumaa ni siku ya matayarisho, Sabato inakaribia. Paulo anasema weka pesa zenu kando lini?
It says, put your money aside on the first day of the week.
Siku ya kwanza ya juma. Kimantiki ni kwamba uje nyumbani, ufanye hesabu zako na uweke kando zaka yako.
To work it all out, put aside your offering and your tithes on whatever you want to put aside.
Paulo anasema hapana, usifanye siku ya Ijumaa.
Don't do it when you get your money. The
Sabato inakuja, Sabato ni takatifu, ifanye katika siku ya kwanza ya juma baada ya Sabato.
Do it Sabbath. So when the Sabbath is
Baada ya Sabato imekwisha, keti pale chini na uweke pesa zako ili usizitumie katika juma linalofuata hadi wakati itakapokusanywa.
you go aside your money. There until
Kwa hivyo, je, inaisaidia ibada ya Jumapili ama ibada ya Sabato hapa?
does it or does it help?
Bila shaka ni ibada ya Jumamosi.
For Sabbath. Sabbath is so holy, do it on the first day.
Sabato ni takatifu, na hivyo basi fanya kwa siku ya kwanza.
So none of those things do this. So did Jesus change the Sabbath? Luke 4:16.
Luka 4:16 anasema basi Yesu alikwenda Nazarethi, mahala alipolelewa, na siku ya Sabato aliingia katika sinagogi na akasimama ili asome maandiko.
And he came to Nazareth, where he was brought up, and as it was, he went into the synagogue on the Sabbath day and stood up the Sabbath.
Yesu alisema kwamba hata nukta moja wala kitu kidogo hakitatolewa katika sheria.
Jesus said not one jot tittle will be removed from the law. Matthew 5:7. Jesus didn't change the Sabbath.
Yesu hakubadilisha Sabato.
For even hereunto we are called, Christ himself suffered for us, leaving us an example that we should follow him, that we should walk even as he walked.
Haya ndiyo mlioitiwa, maana Kristo mwenyewe aliteseka kwa ajili yenu, akatuachia mfano ili tumfuata, ili tutembee jinsi alivyotembea.
1 John 2:6.
Yohana wa kwanza 2:6.
So Jesus kept the Sabbath. There's no evidence of the change of the Sabbath.
Kwa hivyo hapa hakuna thibitisho ya kubadilisha Sabato.
So evidence.
Kwa hivyo kuna thibitisho, mimi ni Bwana sibadiliki.
Malachi 3:6, I am the Lord, I change not.
Yesu hakubadilika.
Jesus didn't change. Psalm 89:4, my not change the thing which has gone out of my lips.
Zaburi 89:4, agano langu sitalivunja milele wala kulibadilisha kitu nitoka mdomoni.
God doesn't change.
Mungu abadiliki. Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele.
Today and forever.
Waibrania 13:8.
Hebrews 13:8.
Nani aliyebadilisha mambo haya?
Who changed
Kanisa Katoliki, sio Yesu Kristo.
the church? Not Jesus.
Mkinipenda mtazishika amri zangu,
Love me, keep my commandments. You love them?
mwapenda shika amri yangu zao, mkizishika sheria zangu mtazidi katika penzi langu, kama jinsi nilivyotunza amri ya Baba na nikadumu katika pendo lake.
You keep my commandments, you shall abide in my love, even as I have kept my Father's commandments and abide in his. He said, I know him, and he that keeps not his commandments is a liar, and the truth is not in him.
Yeye anayesema kwamba anamjua na azishiki sheria zake ni mwongo na kweli haipo ndani yake.
That's strong words.
Maneno makubwa. Yohana wa kwanza 2:4.
1 John 4. That's it.
Hivyo ndivyo ilivyo.
You either obey God or you don't.
Na hili ndilo pendo la Mungu, kwamba twazishika amri zake, na amri zake sio nzito.
This is the love of God, his commandments. And his commandments are not grievous.
Yohana wa kwanza 5:3.
1 John 5 verse 3.
Yeyote anayesema anaishi katika Mungu lazima aishi jinsi Kristo alivyoishi.
Whosoever says that he lives in God truly just as Christ did.
Alitunza Sabato.
Sabbath.
Kristo aliteseka kwa ajili yetu akitupa mfano kwamba mzifuate hatua zake.
Christ also suffered for us, leaving us an example. Love me, keep my commandments. That's the example.
Mkinipenda mzishike amri zake.
Well, the Christian world will say the cross changed the Sabbath.
Dunia ya Kikristo inasema kwamba msalaba ilibadilisha Sabato. Hebu tutazame.
Look, that day Friday.
Ilikuwa siku ya matayarisho Ijumaa.
The word used for that Friday.
Matayarisho inatumika kuhusu Ijumaa, wakijitayarisha kwa ajili ya Sabato.
Preparing for Luke 23.
Luka inasema hivyo. Wale wanawake walioandamana na Yesu kutoka Galilaya walimfuata Yosefu, wakaliona ile kaburi, kumbuka hilo, na wakarudi wakatayarisha manukana marashi, wakapumzika siku ya Sabato.
Following Joseph, you remember that story? Rested on no change whatsoever.
Hakuna badiliko, sawasawa na amri, na walikuta jiwe limeviringishwa kando katika siku ya kwanza.
Commandment, Luke, on the first day. So, the 3 days of
Kwa hivyo siku tatu ya kusulubishwa, siku ya matayarisho Ijumaa, una Sabato.
Friday, Sabbath,
Yesu alipumzika katika kaburi, walipumzika katika siku hiyo na wanafunzi na wanawake.
cave, on that day, women, and on the first day, started up again.
Na katika siku ya kwanza mambo yalibadilika. Hakuna kitu kilibadilika, mambo yaliendelea.
So neither the
Aidha kifo cha Yesu au kufufuka kwake kulibadilisha.
can we really be
Je, twaweza kujua siku ya Sabato ni gani? Je, hii hapa?
well, what about that one?
Hebu tutazama kuhusu unajimu.
Teaches us.
Unajimu unasemaje? Washington DC, tarehe hiyo 25.
DC, your 25, February. We have to investigate the results of the work of specialists chronology, and we have never found one among the doubts about the continuity of the cycle since the beginning of the Christian era.
Tuliweza kutafiti kazi ya wajuzi kuhusu tarehe kwamba hamna dukuduku kabisa na mduara endelevu wa siku ya saba kuanzia zama za Kikristo. Hiyo ni idara ya majini ya Marekani.
That is U.S. Observatory, Washington, D.C.
Hebu tutazame hili. Watu wanasema kwamba labda tulipoteza Sabato, lakini Sabato ilianzishwa pale katika uumbaji.
Was instituted.
Ikiwa tulipoteza, ilirudishwa wakati wa mana, kwa sababu kila wiki Mungu aliunda miujiza.
If we lost it, reestablished manna. Every the Lord made a special miracle. Day, the manna lasted every other day lasted one day.
Katika siku hiyo mana ilikuwa katika siku mbili, lakini katika siku zingine ilikuwa siku moja.
So the Sabbath, if it should have been lost, reinstated.
Kwa hivyo ikiwa Sabato ilipotea, basi ilirejeshwa.
If it was lost, it was reinstated Sinai.
Ikiwa ilipotea baadaye, ilirejeshwa katika mlima Sinai. Na baadaye tukija katika mwaka wa 46, hapa ndipo kalenda ya Julian ilipoanzishwa.
If we come to 46 BC, that's where the Justinian calendar instituted.
Kwa hivyo tuna uendelevu kuanzia hapo, na msalaba iko pale katikati kwamba Yesu alitunza Sabato, wanafunzi walitunza Sabato, na inaingia katika kalenda ya Julian.
Absolute from then onwards. The cross we just read, the disciples kept the Sabbath, and that falls into Julian calendar, no loss over there.
Na 1582 kukawa na mbadiliko wa kalenda na tunaingia wakati wa Gregory.
1582, calendar, Gregorian calendar. Oh, that's exciting.
Huwa naipenda kwa sababu hii kalenda ya Gregory inamtaja nani?
I like that. To
Inamtaja Papa Gregory, na Papa Gregory aliona ni vema kubadilisha nyakati.
Gregory saw
Kwa nini?
why?
Kwa sababu kulikuwa kuna kitu kinamsumbua, lakini hakuihamisha Sabato.
Move the Sabbath at all. We went October
Tulianza Oktoba 1, 2, 3, 4, 5 hadi 15.
2, 3, 15 October.
Kwa hivyo aliruka siku hapa, lakini mduara wa wiki haikubadilika.
He jumped a couple of days there, was not affected at all.
Kwa hivyo Sabato ikabaki, haijawahi potea.
Sabbath never been lost. By the way, why did the Pope want to move the calendar?
Kwa nini Papa alihamisha kalenda?
kwa siku fulani.
Those days.
Nini kilikuwa kinamsumbua? Kwa nini abadilishe nyakati? Nitakwambia kilichokuwa kinamsumbua. Kilichokuwa kinamsumbua ni kwamba Pasaka
The Christian
ya Kikristo haikuwa 100% sawasawa na sherehe ya kipagani ya Easter ambayo tunaita Easter siku hizi.
to this day.
Na alitaka kuhamisha kalenda siku hizi ili kwamba dunia iweze kutunza sherehe zote za kipagani badala ya kukubali ilivyo katika Biblia. Je, unajua kwamba kulikuwa na vita kwa sababu ya hayo? Waingereza walisema hapana na hatutakubali mambo haya. Kulikuwa na vita na walilazimishwa kwa sababu lazima mtunze sherehe za kipagani na hawataifuata Biblia. Hawa watu wana kiburi. Kwa hivyo hamna siku iliyopotea.
The date
Tarehe ilibadilika 4 hadi 15, lakini mduara wa wiki ilibakia. Je, Wayahudi wanatunza siku gani hapa? Jumamosi, sawasawa jinsi ilivyokuwa. Mathayo 24:20, ombeni kwamba kukimbia kwenu kisiwe wakati wa baridi au Sabato. Ni kusema kwamba Yesu alikuwa anasema kwamba mwaka wa 70 AD isiwe ni kwamba siku ya Sabato ndio siku ya kukimbia.
Sabbath day will not
Kwa hivyo aliona kwamba Sabato ingekuwepo wakati huo. Ya mwisho kabisa, hebu tingiza vichwa vyenu na muamke sasa. Amkeni. Wakolosai 2:16. Hiyo nayo inatumika kila wakati. Kwa hivyo basi, msikubali kupewa masharti ya mtu kuhusu vyakula vya kunywa au sherehe au sikukuu za mwezi mpya au siku za Sabato. Hiyo ni King James.
James Version.
Mtu asiwahukumu kuhusu siku za Sabato.
Sabbath days. Now,
Siku za Sabato
refers
inazungumzia sherehe za Sabato.
days.
Hizi siku inazungumzia siku saba, yani mduara wa siku saba.
Day to the week or the Sabbath.
Kwa hivyo basi msikubali kupewa masharti ya mtu yeyote kuhusu vyakula au vinywaji au sherehe au siku za Sabato.
Sabbath That's the
Hiyo ni American Standard inasema hivyo.
Which of the
Je, ni amri gani 10 ambayo inazungumzia kunywa, kula na mwezi mpya na mambo haya?
all of those?
Je, kunayo? Kwa hivyo ni sheria gani inayozungumzia kula, kunywa na mwezi mpya na mambo kama haya?
And things like that.
Zile za sherehe.
Blotting out
Ikifutilia mbali ile hati ya deni iliyokuwa inatukabili na masharti yake na kuifuta kabisa kwa kuipigilia msalabani.
to the cross.
Mtu yeyote asiwahukumu basi. Kwa hivyo anasema kwamba Yesu alisulubisha msalabani Sabato. Yesu hakuisulubisha Sabato msalabani, alipigilia vitu mbili msalabani. Sheria nzima za sherehe, kwa sababu Yesu Kristo aliweza kutimiza sheria hiyo, na hukumu ya sheria aliweza kuipigilia msalabani, lakini sio sheria peke yake. Yajuaje hilo? Kwa sababu inasema kwamba maandishi haya yalikuwa kinyume yetu.
This handwriting against us,
Ni maandishi ya Musa tu, yani zile sheria za sherehe zilizoandikwa katika kitabu na kuwekwa kando ya sanduku kama ushuhuda dhidi yetu.
the writing against
Kwa hivyo zilikuwa kivuli cha mambo yajayo, lakini mwili ni wa Kristo.
these
Wakolosai 2:17.
2:17. So
Kwa hivyo tuyapitie haraka.
the weekly,
Sabato ya juma ilianzishwa pale Edeni,
right?
ndiyo, na ilikuwa inatuonyesha uumbaji, ilikuwepo kabla ya dhambi, inatuleta katika uumbaji.
Okay. There it is.
Heshimuni sabato zangu, kwa sababu kwa siku sita Mungu aliumba mbingu na nchi, na inatukumbusha tunatoka wapi.
From the
Zile sabato za vivuli, yani zile sherehe za mikate, Pasaka na sherehe ya malimbuko, yani mazao ya kwanza, zile sabato spesheli zingekuwepo katika siku yoyote, lakini yalimlenga Kristo na huduma yake.
Passover, wave offering, they
Yalikuwa yanamlenga Kristo. Kwa hivyo sabato zile za sherehe zilikuwa na huduma zile za patakatifu na zilikuwa zinaashiria ukombozi. Kwa hivyo wakati ambapo Wakolosai inasema kwamba Sabato ilikuwa ni vivuli vya vitu vya kuja, je, ilikuwa inamlenga nani? Kristo. Yeye aliyekuwa Kristo. Kwa hivyo Kristo alipokufa alizitia msalabani sheria zile zote za sherehe. Kwa hivyo hamna haja kutunza Sabato spesheli na hakuna haja ya kufuata madhambiko ya Pasaka ambayo inazungumzia kula na kunywa na mambo mengi kuhusu Pasaka. Inazungumzia sherehe. Lakini Sabato inazungumzia uumbaji na amri 10. Kwa hivyo hiyo ndio mafungu ambayo anatumia dhidi ya Sabato. Wanafunzi, je, walibadilisha Sabato? Paulo alijiunga nao kama ilivyokuwa desturi yake, akajaliana nao Sabato tatu mfululizo akitumia maandiko matakatifu. Na inasema kila Sabato alifanya majadiliano katika sinagogi akijaribu kuwavuta Wayahudi na Wagiriki. Na wale Wayahudi walipoondoka, wa mataifa wakawasema kwamba wahubiriwe katika Sabato inayofuata, na Sabato iliyofuata walikuja wengi katika mji huo na kusikia neno la Mungu. Matendo 13:42, 44. Kwa hivyo mitume na Paulo walihubiri katika siku ya Sabato, walitunza Sabato iwe kama walikuwa wanazungumzia Wayahudi au wa mataifa. Na hii ndio mambo, mwisho wa mambo. Hapa ndipo subira ya watakatifu wazishikao amri za Mungu, yani amri zote 10, na kuwa na imani ya Yesu.
How many of them? Of Jesus, Revelation 12.
Ufunuo 14:12. Nitazitia sheria zangu akilini mwao na kuziandika rohoni mwao.
18. That's
Hiyo ndio Agano Jipya, ni kuchukua sheria ya Mungu na kuzitia katika mioyo na kuzitia katika akili na katika mikono, katika vipaji, kutenda vyema na kuwaza vyema na kumtii Mungu. Kanisa Katoliki inasema hapana, kwa ukuu wangu wa kiungu mtanitii na sio wao. Na Biblia inasema 24:14 Ufunuo, hiyo ni Agano Jipya, heri wazishikao amri zake ili waweze kupata kibali cha kula mti wa uzima.
Life.
Kwa hivyo hapa utii inakuwa kipimo
Test.
na kuingia ndani ya mji ule kupitia malango yake.
The city.
Kwa hivyo ikiwa wewe ni mtiifu, sawasawa na ahadi, twaitazamia mbingu mpya na nchi mpya ambapo mna haki.
And then
Petro wa pili 3:13. Hakuna mtu sasa hivi aliye na alama ya mnyama. Hamna aliye na alama ya mnyama. Sheria hiyo itakapotekelezwa na inakuja, kwa sababu Papa ameweza kuagiza hilo, na usidhani kwamba nchi za Kiislamu na za Kiyahudi zitaweza
and they will keep it.
kutengwa, wataitunga, na ndipo hapo uamuzi utafanywa, na utachagua yule bwana mwingine ama utamchagua Bwana mmoja kati yao. Biblia inasema kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakayozifanya zitakavyodumu mbele zangu milele, ndivyo jina lenu na wazao wenu watakavyodumu, kutoka mwezi mpya hata mwezi mpya mwingine, kutoka sabato hadi sabato nyingine, wanadamu wote watakuja na kusujudu mbele zangu, asema Bwana. Isaya 66:22-23. Hiyo ni dunia mpya. Je, watu watatunza sabato katika dunia mpya? Ndiyo. Je, kuhusu mwezi mpya ni maana yake nini? Kutoka mwezi mpya hadi mwezi mwingine, yaani kusema katika kila mwezi. Je, watu watatunza sherehe za mwezi? Kuna kitu ambacho kitafanyika kwa kila mwezi pale mbinguni, kwa sababu Biblia inasema kwamba mti wa uzima unatoa matunda yake mara ngapi? Mara moja kwa mwezi. Kwa hivyo nina ujumbe kwako. Biblia inasema kwamba inatoa matunda aina ngapi? 12, na matawi yake ni kwa kuyaponya mataifa. Kwa hivyo hebu tufikirie hili kwamba mti wa uzima unatoa matunda yake mara moja kwa mwezi, na tutaenda pale na kuyala matunda yale mara moja kwa mwezi, na matawi yake tutatumia kutengeneza chai fulani nzuri tu kutoka katika mti wa uzima, na itakuwa ni sherehe kubwa.
Na kutoka sabato moja hadi nyingine ndipo wenye uhai watakapokuja mbele ya Bwana, na wenye haki watarithi nchi milele na milele.
Shall all before the Lord, and the righteous shall inherit the land and dwell therein forever. Psalm 37:29.
Zaburi 37:29.
I have condemned no one tonight, no individual.
Sijamhukumu mtu hapa.
I have not said anyone is lost who is keeping Sunday out of faithfulness of their hearts at the moment.
Sijasema kuna mtu anayepotea ambaye anatunza Jumapili kutoka katika uaminifu wa mioyo yao.
I've said no such thing.
Nimesema kwamba kuna mfumo katika ulimwengu huu ambao unasema kwamba inasimama juu ya Mungu na kwamba iko juu ya Mungu na kwamba ina mamlaka juu ya maisha yako na juu ya mamlaka ya Mungu, na kwamba hivi karibuni kipimo hiki kitakuja
Said there is a system on this earth that lays claim to the fact above God, that it is higher than God, and that it has authority in your life over and above the authority of God. And that very soon this testing will come to a point when this authority will be tested and your allegiance will be on the line.
wakati ambapo mamlaka haya yataweza kupimwa na utii wako utawekwa kwenye laini, na ndipo utakapoombwa kuchagua mmoja kati yao.
And you will be asked to choose the one, choose the other.
Ikiwa utamchagua yule mwingine, yule mnyama na alama yake, na ukimchagua yule mwingine utapata alama ya Mungu na utaweza kutiwa muhuri kwa Mungu.
If you choose the one, you'll choose and you'll get mark. If you choose the other, then you will seal of God and you will be sealed God.
Hivyo ndivyo ilivyo.
That's what it is.
Utii
Obedience does not lie in the day alone.
haipo tu katika siku, kwa sababu Sabato inasimamia nini?
Because the Sabbath stands for how much of the law? All of it.
Inasimamia sheria yote, kwa sababu ukuu wa sheria ipo katika muhuri wake.
Because the authority of the law rests on the seal. The Sabbath is merely the authentication of the whole law.
Kwa hivyo Sabato ni hakikisho ya sheria nzima.
We must develop Christ-like We must allow the Lord to change us.
Lazima tuwe na tabia ya Kikristo na lazima tumkubali Bwana tubadilishe.
We must have a relationship with the Lord.
Lazima tuwe na uhusiano na Bwana kwa kutii amri zake.
By keeping the law, no one can be saved.
Hakuna mtu ataokolewa, lakini kwa kuwa na uhusiano na Bwana twaweza kuokolewa na tutaokolewa.
By having a relationship with we can be saved and will be saved. If we have the right relationship with God, we will also keep His law.
Lakini ikiwa tuna uhusiano mwema na Bwana, basi tutazitunza sheria zake. Na hiyo ndio ukweli wa mambo.
The bottom line.
Nadhani kwamba jambo hili sasa ni wazi.
Clear.
Kesho jioni tutazungumzia kuhusu mnyama wa Ufunuo 13, na hasa watu wa taifa hili lazima wawe hapa.
Tomorrow night, we're going to deal with the beast of Revelation 13, and particularly of this nation
Inaenda kuwa ni jambo kubwa na usikose.
Don't miss.
Asante kwa kuja.